Unasikiliza hii training kutoka wapi? Unaweza ukatype hapo tuone uko wapi. Sisi hapa as we speak bado tuko ofisini, mimi na Castus bado tuko ofisini. Ehe, Victor hapa yupo Same, kuna Muhammad yuko Dar, kuna Juma yuko Dodoma, kuna Omari yuko Dodoma, kuna Sara yuko Makabe. Makabe ni wapi huko? Ona, tupo na watu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti. Karibuni sana viongozi kwenye training, na leo tunaongelea kitu ambacho pengine kwa watu wengi sana kinatusaidia sana kuweza kufanya biashara ya Forever vizuri sana, na sio chingine ni weight loss, sawa. Na leo tumepata nafasi ya kufanya training, mimi na Castus ni watu ambao tumekuwa tukiuza sana hizi program za Clean 9 za kupunguza uzito, na tumekuwa tukiwasaidia watu wengi sana kwenye safari zao za kupungua na kupata mili wanaoitaka. Kwa hiyo tutaomba usikivu wenu kwa hili lisali moja na nusu ili tuweze kuwaletea ambacho tumewaandalia. Naamini kama kweli utasikiliza kwa umakini, kuna kitu ambacho utakipata kipya kitaenda kuadd up kwenye mauzo yako na utaweza kufanya vizuri zaidi. So mimi kabla sijaanza, natamani nimkaribishe Castus. Castus, najua umekuwa ukifanya biashara yako sasa hivi ni muda gani?
Na mwaka mmoja na miezi kama 8.
Una mwaka mmoja na miezi 8. So Castus, naamini kuna bidhaa nyingi sana, lakini wewe unauza C9, si ndio eh?
Yeah.
So mimi natamani kabla hatujaanza kuingia kwenye training deep, ushare a little bit of your story. Kitu gani ambacho kilikusababisha kwanza uingie kwenye C9 na ilikuwaje mpaka ukaanza kupromote C9 na kuweza kupata mauzo makubwa? Karibu sana Castus.
Asante, asante sana kiongozi. Yeah, my name is Castus Kalungula na katika cheo cha Forever ni assistant supervisor na nimekuwa nafanya sana mauzo ya C9 na amekuwa ananiletea sana output nzuri sana. Na kipindi naanza, yani kitu ambacho kinifanya niingie katika ili soko la uzito, nakumbuka before, yani kabla kipindi na kuwa introduce katika hii biashara ya Forever, kipindi kiongozi wangu ananiintroduce alinipa suggestions, yani ni product gani ambazo nikachagua nika focus nazo, kwa sababu unapokuwa unaingia unapokuwa unataka kufanya biashara vizuri, lazima uwe na product focus yako, na mimi ni suggest let's go for C9 kwa sababu niliona ina potential kubwa sana. Na kiongozi wangu akasema ya hii ni kitu kizuri unaweza kukifanya na kikakuletea output. Nakumbuka kipindi naanza haikuwa rahisi, kipindi naanza kufanya hii product hii kuuza hizi C9 haikuwa rahisi, lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda ikawa iko super sana. Nakumbuka kipindi naanza sikuwa kama na, yani haikuwa kama hivi ambavyo nafanya sasa hivi. Sasa hivi nauza C9 nyingi sana. Sababu nakumbuka kipindi naanza biashara nilipitia miezi 3 sikuuza product hata moja. Hiyo kitu nakikumbuka hadi leo, lakini iko kitu hakikunivunja moyo. Mimi niliendelea kupambana, niliendelea kujenga structure yangu kwa sababu nilikuwa najua kuna potential kubwa katika hii market ya weight loss, lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda mambo yakaanza kubadilika na nikapata vitu vingi, nika achieve vitu vingi sana. Yani katika swala zima la weight loss sasa niko vizuri sana. Yeah,
Okay, hongera sana. Hongera sana kiongozi. Hope utaendelea kutupa nondo baadaye. Lakini mmeshasikia a little bit story ya Castus. Mimi kwa majina naitwa Venance Munyasa, ni supervisor kwenye biashara. Nimeanza biashara mwaka 2018 na nilivyoanza biashara nakumbuka product zangu za mwanzo zote nilizozichukua hakukuwepo na C9 wala bidhaa yote ya kupunguza uzito kwa sababu nilikuwa sizifahamu. Kwa hiyo nilichukua zile bidhaa ndogo ndogo nikiwa na matumaini au nikiwa na imani kwamba hizi bidhaa kwa sababu zina bei ndogo ndo naenda kuziuza pengine kwa uharaka zaidi, lakini vitu vilikuwa tofauti. Nakumbuka mzigo wangu wote niliochukua, kwa sababu mimi nilianzaga na mtaji wote, mzigo wote niliouchukua ule niliishia mimi kuutumia pamoja na mdogo wangu. Watu ambao nilikuwa wamenizunguka, nilitaka wanisupport, lakini nilivyowapelekea bidhaa, nilivyowatambulisha biashara, nilivyoianza, support ilikuwa hamna hata kidogo. Umeona, support haikuwepo kabisa. Lakini pia ndugu zangu pia nao wakanidisappoint, wakanambia umeenda kupoteza muda huko, umeona. Kwa hiyo watu niliokuwa nimewategemea watanisupport kwenye cycle yangu ilikuwa tofauti kabisa, hata hizo bidhaa ndogo. So nilirudi kwa kiongozi wangu kwamba ise biashara sasa hivi imekuwa ni ngumu sana.
Mategemeo nilivyoanza biashara na sasa hivi naona ni vitu viwili tofauti. Bidhaa sijauza, bidhaa nimeishia kuzitumia mimi na mdogo wangu. Sasa nafanyaje ili niweze kutoka hapa nilipo niweze kwenda mbele? Ndipo kiongozi wangu Wilbard alipoanza kunifundisha na kunitrain namna gani naweza nikatumia mitandao ya kijamii nikapata watu wapya. Na tulikaa chini tukaplani, akanielekeza bidhaa za nguvu za kiume, bidhaa za mfumo wa afya ya uzazi, nikaanza kuzifanyia kazi. Lakini nakumbuka kadri nilivyoendelea kufanya, nilikuwa natumia Facebook kipindi hicho, nikawa nafungiwa fungiwa sana akaunti zangu, nafungua nafungiwa, nafungua nafungiwa. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 5, kiongozi Miriam Florence, our senior manager, alifundisha training moja ya weight loss pale Tiny House, na akaelezea namna gani anatumia Instagram kuweza kufanya mauzo makubwa kwenye Instagram na kukutana na watu wapya kila siku. I was so much inspired sana, na siku hiyo hiyo nakumbuka nilichukua hatua ya kufungua account ya Instagram ambayo inaitwa Vena Weight Loss, nafikiri watu wengi mnaifahamu, na nilianza kuifanyia kazi on spot. Kwa hiyo nilianza kidogo kidogo, mauzo ya kuanza kutokea pale pale hapana. Nilichukua miezi 3 kuanza kufanya mauzo ambayo yako serious. Kwa hiyo nilianza mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, kuanzia mwezi wa 8 ndo nilianza kufanya mauzo ambayo yako serious. Yaani nauza hata C9 5 kwa mwezi, nauza hata C9 4, nauza C9 6 kuanzia mwezi wa 8, umeona? Lakini kupromote na kuanza kuposti nilianza mwezi wa 5. Kwa hiyo you can imagine, na nilianza mwezi wa 5 mwanzoni. Kama kuna mtu ambaye amewahi kuscroll kwenye akaunti yangu, kuna picha nyingi, kama aliwahi kuscroll utaona kabisa nilianza mwezi wa 5 kama tarehe 7, nakumbuka mpaka siku yenyewe. Kwa hiyo nilianza kidogo kidogo, 3 months later za kufanya kazi consistent, za kuposti kila siku, za kufanya promotion, mwezi wa 3 ndo nikaanza kufanya mauzo ambayo yanaeleweka. Sawa sawa. Kwa hiyo sikuanza tu, nilivyoanza kufungua account sikuanza kufanya mauzo hapo hapo, hapana. Ilinichukua muda na consistency ndio iliyonisababisha niweze kufika hapa nilipofika, ndo iliyoniweza kunisababisha niweze kupata wateja wengi mno. Sawa sawa. So tukiongelea weight loss kwenye Forever tunazungumzia C9, tunazungumzia F15, tunazungumzia pia package ya mama anayenyonyesha, ndo package muhimu ambazo zinawasaidia watu kwenye kupunguza uzito. Na mimi nitaenda moja kwa moja kwenye ni nini C9 inafanya na F15 inafanya kitu gani. Tukianza na C9, C9 ni package ambayo inatumika na mtu yoyote. Sio lazima uwe mnene, sio lazima uwe mnene ndio uweze kutumia C9. Mtu yoyote anatumia C9 kwa sababu purpose ya C9 sio kukufanya upungue uzito. Purpose ya C9 ni kukusaidia kusafisha mwili. Kwa hiyo as long as unakula kila siku, as long as unakunywa vitu kila siku, unavuta hewa, unakaa kwenye AC, unapaka vitu, kuna uchafu ambao unakuwa unaingiza kwenye mwili wako every single day. Kwa hiyo kama unaingiza huo uchafu, unahitaji kitu cha kukusaidia kuweza kuutoa. Mwanadamu alivyotuumba, tuko na njia ambazo zinatusaidia kutoa uchafu kama njia ya haja kubwa, umeona, kama kupitia kukojoa, umeona, kupitia kutokwa na jasho, lakini sometimes hizo njia zinakuwa zinalemewa, na ndio maana unakuta uchafu unakuwa ni mwingi sana kwenye miili yetu na changamoto za kiafya ndo zinakuwa zinaanzia hapo. Kwa hiyo C9 ilivyotengeneza yenyewe ni kukusaidia kuweza kusafisha mwili wako, kuondoa ule uchafu ambao huhitajiki. Jamani, hata nguo ikichafuka sana tunakuwaga tunaweka jiki. Kwa hiyo naweza nikasema C9 ni kama jiki ambayo inakuwa inakusaidia kuondoa ule uchafu ambao umeshindikana ili mwili wako sasa uweze kufunction tena vizuri. Sawa sawa. Lakini kwa mtu ambaye anataka kupungua sasa, ndo akisafisha mwili wake anakuwa anapata matokeo makubwa ya kupungua. Lakini kwa watu wembamba kama sisi bado tunaweza tukatumia C9 kwa purpose tu ya kusafisha mwili na tukaweza kuwa na afya njema zaidi. Sawa sawa. Kwa hiyo Castus ndugu yangu, naona unatakiwa kutumia C9. Mimi mwenyewe sijawahi kutumia C9, lakini nimejiwekea challenge next year 2023 lazima nifanye C9 kwa sababu nahitaji kuwaelewa zaidi wateja wakiniambia bana, hii hey, day 1 na day 2 ni ngumu, nataka na mimi niweze kuwaelewa, nataka kufanya C9. Kwa hiyo ndugu yangu, inabidi tufanye C9. Najua mimi na wewe hatujawahi kutumia C9. Kwa hiyo inabidi tutumie ili tuweze kujipa challenge, lakini pia tuweze kujiexperience, tutengeneze stories zetu sisi wenyewe. Sawa sawa. Now, kwa hiyo C9 ndio inafanya hiyo kazi, lakini kwa mtu ambaye anataka kupungua zaidi, akitumia C9 sasa, kwa sababu amesafisha uchafu, ameondoa yale mafuta mabaya, ameondoa ule toxins ambazo hazihitajiki kwenye mwili wake, automatically sasa anapata matokeo mazuri ya kupungua. Lakini pia akifanya diet pamoja na mazoezi anakuwa anapata matokeo makubwa sana. Now C9 iko na nini? C9 iko na bidhaa tano ndani yake ambazo zinafanya kazi kwa pamoja ndani ya siku 9 ili uweze kupata matokeo mazuri sana. Na mimi nitaanza na product ya kwanza kabisa inaitwa Aloe Vera Gel. Ni hii hapa chupa ya njano, nafikiri kila mtu anaifahamu. Hii product ya Aloe Vera Gel ni bidhaa mama kwanza ya kampuni ambayo inapatikana kwenye C9, lakini ndio bidhaa mama ya kampuni ya Forever Living Product. Na kazi yake kubwa hii inasaidia kusafisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kuondoa ule uchafu ambao unahitaji kwenye mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula, kusafisha utumbo mdogo ili virutubisho viweze kunyonywa vizuri ambavyo unakuwa unakula kila siku kwenye chakula. Kila siku unakuwa unakula chakula, virutubisho viweze kunyonywa vizuri na uchafu utoke kwa haraka sana kwenye mwili. Lakini pia hii ina provide virutubisho vya kutosha, madini ya kutosha pamoja na vitamins za kutosha ambavyo vinakusaidia unapopungua pale ngozi yako iwe nzuri zaidi. Ukipungua upendeze kwenye macho ya watu, usionekane kama mgonjwa, kama umedhoofika hivi. Unajua kuna tofauti kati ya kupungua na kukonda. Kwa hiyo hizi bidhaa zetu, kwa sababu kuna aloe vera gel ambayo ina provide virutubisho, pia inachangia kwenye ku make sure ukipungua uwe na muonekano mzuri, uwe na image nzuri, ngozi yako ipendeze, uvutie kwa watu. Lakini pia inasaidia sana kwa watu ambao wana changamoto ya gesi, wana changamoto ya choo, inasaidia sana kwenye ku make sure inakuondoshea hizo changamoto zote ambazo zinatokana na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo hiyo ndio bidhaa ya kwanza na kazi yake ndio hiyo. Lakini pia kazi ya product ya pili ambayo inapatikana kwenye program inaitwa Forever Fiber. Forever Fiber tunasema ni vyakula vya nyuzi nyuzi na imewekwa specifically kwenye C9 ili kukusaidia kukae umeshiba muda mrefu bila kusikia njaa. Sawa sawa. Kwa hiyo hii inasaidia ukawa umeshiba muda mrefu. Kwa hiyo mteja anaweza akakuuliza, "Ese, hiyo mimi naogopa diet, itakuwaje sasa sitakuwa nasikia njaa?" Unaweza ukamwambia tuna Forever Fiber ambayo inasaidia, ukiitumia inakusaidia ukae muda mrefu bila kusikia nini? Bila kusikia njaa. Lakini pia hii ndo kwa sababu ina provide nyuzi nyuzi, inaenda kukusaidia uweze kupata choo vizuri. Usialishe, lakini pia usikose choo, na kuwa unapata choo cha kati. Kwa hiyo kama kuna mteja pia anaweza akakuuliza, kwa hiyo mkitumia bidhaa zenu mimi nitaharisha? Unamwambia hapana, kwa sababu tuna bidhaa ambayo inaitwa Forever Fiber ambayo inafanya hiyo kazi ya kukusaidia unakuwa unapata choo cha kati, hauharishi na wala hautokosa choo. Kwa hiyo unakuwa unaendelea na shughuli zako huku ukiendelea kufanya program. Kwa hiyo hiyo ndio bidhaa ya pili ambayo inapatikana kwenye program ya C9. Lakini pia tuna product ya tatu ambayo inapatikana kwenye program ya C9 inaitwa Forever Therm. Forever Therm hii kazi yake kubwa inasaidia kuongeza nyuzi joto moja kwenye mwili wako. Kwa hiyo inasaidia ku speed up metabolism. Metabolism iweze kufunction vizuri. Metabolism ni uwezo wa mwili kuchakata chakula ambacho kimeingia, kutumia chakula ambacho kimeingia. Yaani kula chakula mpaka kinatoka, hiyo ndio inaitwa metabolism. Sawa sawa. Kwa hiyo uwezo wa mwili kuchakata chakula ambacho kimeingia kwenye mwili wako, hii Forever Therm inasaidia kuongeza nyuzi joto moja kwenye mwili wako ili huo mchakato uweze kufanyika kwa haraka zaidi, ule uchafu uweze kutoka, lakini pia na vile virutubisho viweze kubaki kwenye mwili wako. Kwa hiyo hii inasaidia, tunasema inasaidia kubani mafuta, inasaidia kuyeyusha mafuta kiurahisi zaidi. Ndio maana mtu akiwa anatumia program ya C9 akafanya mazoezi, akitumia hii akaenda kufanya mazoezi, anakuwa anatokwa na jasho jingi sana ambalo hajawahi kumtoka kawaida, ni kwa sababu ya Forever Therm. Lakini pia ni product ambayo inamsaidia kumpa mtu energy kwa sababu ina some madini ya kutosha ambayo na vitamins za kutosha ambazo zinasaidia mtu aweze kufanya nini, akitumia asichokechoke ovyo ovyo, aweze kufanya program vizuri sana. Lakini pia tuko na product nyingine ya nne inaitwa Forever Garcinia Plus. Forever Garcinia Plus inasaidia kukata appetite ya kula. Haikati moja kwa moja, ila ina suppress, inapunguza appetite ya kula. Kwa hiyo mtu sio kwamba inamzuia kula kabisa kabisa hali, hapana, anakuwa anakula chakula ambacho pengine mwili unahitaji kwa wakati huo. Anakuwa ile inampunguzia ile hali ya kula chakula kingi sana. Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya Forever Garcinia Plus. Lakini pia product nyingine ya mwisho na ya tano inaitwa Forever Light Ultra. Hii ni special protein ya mimea ambayo inatumika kama mbadala wa chakula. Unapokuwa kwenye program ya Clean 9, kuna muda, kuna milo ambao utakuwa hutumii chakula cha kawaida. Kwa hiyo ule mlo ambao hutumii chakula cha kawaida unakuwa unatumia Forever Light Ultra kama sehemu yako ya chakula. Kwa hiyo kama kuna wateja wanaulizaga maswali, kwa hiyo mkiwa kwenye programu yenu sili chakula, unamwambia unakula chakula cha kawaida, lakini pia kwenye programu yetu tuna special protein ambayo inakuwa inatumika Kureplace meal ya kawaida ambayo unakuwa utumii ule muda ambao hutakiwi kula chakula cha kawaida. Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ndio program, lakini pia program yetu iko na vitu, iko na tools za kukusaidia, za kumsaidia mteja wako aweze kupata matokeo mazuri au aweze kufanya program vizuri. Tool ya kwanza ni kitabu ambacho tunakitumia kumpa mteja maelekezo, namna ya kula, namna ya kutumia program, mazoezi ya aina gani unatakiwa kuyafanya. Kitabu kipo ambacho kina mwongozo mzuri sana. Lakini pia tuko na tool ya pili ambayo ni tape measure. Tape measure kumsaidia kupima viungo vyake vya mwili kama tumbo, mapaja, kila kitu anakuwa anapima ili aweze kurekodi vizuri kabla hajaanza, aweze kuandika malengo yake. Kitabu pia kina sehemu ya kuandika malengo ya mtu anapoanza program ya Clean 9 ili akimaliza aone malengo yametimia au yamefikia kiasi gani. Lakini pia tuko na chupa special kwa ajili ya kuchukulia vipimo vya maji pamoja na bidhaa zenyewe. Kwa hiyo hiyo ndo Clean 9. So mimi kwa mtu ambaye anataka kupunguza kitambi tu huwa namshauri atumie C9. Mtu ambaye anataka kupunguza kitambi tu, yani ana kilo 50 anataka kupunguza kitambi tu, mimi nampaga C9. Mimi naongea sasa, mimi ninavyofanya, nampaga C9 tu. Mtu ambaye anataka kupungua mwili mzima, anataka labda ana kilo 70, anataka kupunguza kilo 15, nampaga C9 na F15. Kwa hiyo C9 na yele, mtu kama anataka kupunguza kitambi tu naishia hapa tu kwenye C9, wala simuelezei F15. Lakini kama mtu ana kilo labda 15, 20, anataka kupunguza kilo 30, lazima umuelezee C9, umuelezee na F15. Kwa sababu C9 tu peke yake kwa mtu ambaye anataka kupunguza kilo 20, C9 peke yake haitoshi kumfikisha kwenye lengo lake. Kwa hiyo lazima umuelezee program nyingine ya siku 15 ambayo inaitwa F15 ili aweze akimaliza C9 aende kwenye F15 aweze kupata matokeo makubwa zaidi. Now, F15 iko na bidhaa sawa. Kwanza ni program ambayo inatumika baada ya mtu kumaliza kutumia C9. Ni program ambayo inafuata na inatumika baada ya mtu kumaliza kutumia C9, na tunasema ni advanced program ambayo itamsaidia mtu kupungua zaidi na kuweza kulifika lengo lake au kulikaribia lengo lake. Sawa sawa. Kwa hiyo F15 iko na bidhaa sawa na C9. Hizi bidhaa tulizoziona zote kwenye C9 ndio hizo hizo zipo kwenye F15. Tofauti yake ni matumizi pamoja na wingi wa bidhaa. Namna unavyotumia C9 ni tofauti kabisa na unavyotumia F15, na namna bidhaa ambazo zipo kwenye C9 ni chache kuliko bidhaa ambazo zipo kwenye F15, lakini pia na matumizi yanakuwa yanatofautiana. Hapo ndo kuna utofauti. Sawa sawa. Lakini kwa mtu labda anataka kupunguza labda kilo 50, sawa, na kilo 100, labda ana kilo 150 anataka kupunguza kilo 60, au ana kilo 140 anataka kupunguza labda kilo 50 afike kwenye 90, huwa tunamshauri au F15 una uwezo wa kujirudia rudia, au urudie C9. C9 unaifanya mara moja, alafu unaweza kurudia rudia F15 mpaka utakapofika lengo lako. C9 imegawanyika mara sita. Ina C9 beginner 1 na beginner 2, ina C9 intermediate 1 na intermediate 2, alafu ina advanced 1 na advanced 2. Kwa hiyo mteja wako ambaye anataka kupunguza kilo nyingi zaidi, unaweza ukamshauri hiyo F15 au anairudia rudia mpaka atakapofika lengo lake. Sawa sawa, asirudie C9, arudie F15. So hivyo mimi ndivyo ninavyoelezeaga program ya C9 pamoja na F15 kwa mtu anayetaka kupunguza kitambi, lakini pia kwa mtu ambaye anataka kupunguza kilo nyingi zaidi. Lakini tuko na program ya mama anayenyonyesha. Kumbuka product zetu C9 na F15 hazitumiki kwa mama mwenye ujauzito. Haruhusiwi kutumia product zetu za kupunguza uzito mama mwenye ujauzito. Lakini mama anayenyonyesha, especially mtoto kama hajaanza kula, haruhusiwi kutumia C9 wala F15. Kwa nini? Kwa sababu kwenye C9 na F15 mtakubaliana na mimi kwamba kuna a serious diet, kuna ka diet fulani ambako kako serious. Kwa hiyo mama anayenyonyesha anatakiwa kupata maziwa ya kutosha. Kwa hiyo ukimpeleka kwenye diet inaweza ikampunguzia maziwa ukakuta anamstarve mtoto, na ndio maana ndio sababu kubwa hatumuuzii mteja C9 na F15 anayenyonyesha. Sawa sawa. Lakini kama ameshaanza kula tunaweza tukaangalia, je, mtoto ameanza kula chakula kingi, anakula chakula kingi kuliko maziwa? Hapo ndo utaangalia hapo wewe mwenyewe. Sawa sawa. Lakini mama kama hajaanza, mtoto kama hajaanza kula na mama anataka kupungua, we have a special package, breastfeeding pack, ambayo hii ni special package kwa ajili ya mama anayenyonyesha. Anaitumia, anaendelea kumnyonyesha mtoto wake kama kawaida na anaendelea kupungua. Na yenyewe hii breastfeeding pack iko na bidhaa tatu ambazo zinafanya kazi kwa pamoja pia ndani ya siku 21 ili mtu aweze kupata matokeo mazuri sana.
Tuna product ya kwanza hapa inaitwa Aloe Vera Gel. Aloe Vera Gel kama nilivyowaambia kwamba inasaidia kusafisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ili mtu aweze virutubisho viweze kunyonywa vizuri kwenye mwili wake, lakini pia ina provide virutubisho vya kutosha ili mtu akianza kupungua aweze kuwa vizuri, ngozi yake iweze kuwa vizuri, na akipungua aweze kupendeza. Lakini pia inasaidia kuondoa gesi tumboni, inasaidia sana kwenye make sure tumbo kujajaa gesi na kiungulia, hivyo vitu vyote viweze kuondoka kwenye mwili wake. Lakini pia tuko na product nyingine inaitwa Arctic Sea. Arctic Sea ni haya hapa, mafuta ya samaki. Mafuta ya samaki yamewekwa kwenye package ya mama anayonyonyesha kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, yanasaidia sana kwenye ku make sure yanaondoa yale mafuta mabaya. Sawa, mtu ambaye ananyonyesha, mtu ambaye ana uzito mkubwa tunajua kwamba ana mafuta mengi mabaya kwenye mwili wake. Kwa hiyo Arctic Sea imewekwa special kwa ajili ya kumsaidia kuondoa yale mafuta mabaya ambayo hayahitajiki kwenye mwili wake. Lakini pia hii Arctic Sea ni nzuri sana kwenye brain development. Inamsaidia mama kwenye brain, lakini pia inaenda kumsaidia mtoto kwa sababu mama akitumia, mtoto ananyonya maziwa, anakuwa anapata omega 3 ambayo ipo kwenye hiyo Arctic Sea. Kwa hiyo mtoto anakuwa vizuri, ubongo wake unakuwa kiurahisi zaidi. Kwa hiyo hizo ndo advantage kubwa mbili why Arctic Sea ipo kwenye package ya mama anayenyonyesha. Lakini pia tuko na product nyingine inaitwa Forever Light Ultra. Hii ni special protein ya mimea nishawaambia, ambayo mama atakuwa na replace na chakula. Kama umempangia mama hatakiwi kula chakula asubuhi, atakuwa anatumia huu unga kama sehemu yake ya chakula. Lakini huu unga ni mzuri kwa mama anayenyonyesha kwa sababu pia unasaidia kuboresha maziwa yenye yawe na rutuba zaidi, yawe na virutubisho zaidi, lakini pia maziwa yaweze kutoka kwa wingi. Kwa hiyo ni moja ya product ambayo ni nzuri sana, na ndio maana hii ni product safe, tunairecommend kwa mama anayenyonyesha. Kwa hiyo mshaelewa hapo kwamba mama anayenyonyesha tunampa hii package, hatumpi C9 wala F15 unless otherwise awe ameshaanza kula na mtoto wake pengine ni mkubwa anamnyonyesha mara moja moja au anamnyonyesha usiku, ndio unaweza ukampa labda C9. Lakini kama hajaanza kula mtoto, kama hajaanza kula, mpe hii package ili iweze kukupatia matokeo mazuri sana. Sawa sawa. Now, tukiongolea soko la kupunguza uzito, soko ni kubwa sana ndugu zangu. Viongozi wangu, soko ni kubwa sana. Sisi hatuwezi kumaliza hili soko. Yaani hata kama tukiamua Forever leo hizi bidhaa zote ziondoke, bedroom pack iondoke, skin care iondoke, tubaki tu na weight loss hii, bado tunaweza tukafanya biashara kubwa, tunaweza tukafanya pengine sisi ambazo tunazifanya kama nchi pengine na zaidi, kwa sababu soko la weight loss ni kubwa sana na bado watu wanatuhitaji, hatujawafikia watu wengi, yani pengine hata robo hatujaifikia watu ambao wanataka kupungua. Kwa hiyo soko ni kubwa sana kwa Tanzania hapa, na hii soko linaongezeka kwa sababu ya lifestyle ambayo tupo nayo sasa hivi. Unaona watu wako busy na kazi, hawapati muda wa kufanya mazoezi. Aha, fast food ndo zimeongezeka, kila siku zinafunguliwa restaurant mpya ambazo zinauza vyakula vya fast food. Umeona watu wako busy, hawana muda wa kufanya mazoezi, watu wanakaa muda mrefu. Kwa hiyo viashiria vya kumpeleka mtu kuongezeka uzito ni vingi sana, yaani sababu za kumpelekea mtu kuongezeka uzito ni nyingi sana. Ndio maana soko hili linabaki kuwa kubwa, linabaki kuwa baba lao, na naamini tukilitumia vizuri linaweza likatusaidia sana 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 sana. Kizuri zaidi ambacho unahitaji kukifanya wewe ni kujua ni njia gani ambayo unaitumia ili kusaidia kuwapata watu wengi wengi zaidi. Lakini tukiongelea soko sio tu Tanzania, lakini globally soko ni kubwa sana la weight loss, na ndio maana mimi nauzaga C9 mpaka huko manje na wazungu na nini nauzaga, kwa sababu ya soko ni kubwa. Watu wanaotaka kupunguza uzito wako Tanzania tu, wako dunia nzima. As long as tunakula tunafanya nini, soko litaendelea kuwepo kila siku. Ni wewe tu kulifanyia kazi. Na sisi Forever tumeshatengenezewa solution ya hizi bidhaa zetu ni salama, mtu anapungua kwa njia salama. Kwa hiyo hauna doubt kuhusu bidhaa. Unachotakiwa kukifanya hapo ni kutafuta njia yako wewe ambayo itakusaidia kuwafikia watu wengi zaidi ili uweze kuwahudumia vizuri sana. Now, ili uweze kupata wateja ni lazima ufanye promotion, ni lazima uweze kuziuza hizi bidhaa, na ili uweze kuziuza ni lazima utafute njia yako sasa wewe mwenyewe ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Na kitu cha kwanza, ili kama unataka kudili na weight loss vizuri, unajua Forever tuna bidhaa nyingi sana. Kwa hiyo lazima ufocus kwamba bwana, mimi weight loss hii ndo ya kwangu. Naenda kudili na C9 na F15 na breastfeeding pack. Kama naenda kudili na hizi product au hizi program, ni lazima ni focus nazo, nisiangalie kitu kingine. Nakumbuka mimi mwezi wa 5 2018 wakati nimeanza kuzifanyia kazi baada ya training ya Miriam, nilisema, nilijiwekea kwamba hapa siangalii nyuma wala siangalii nyuma, Siendi, siangalii kushoto, siangalii kulia, na focus na hizi bidhaa za weight loss. Sitaki kitu kingine at the moment. Nataka ni focus na hizi bidhaa. Kwa hiyo nilianza kuzifanyia kazi bila kujali matokeo, bila kujali napata matokeo sipati matokeo, nilianza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo nilianza kidogo kidogo na post kila siku, kila kitu nikawa nafanya, nikawa nafanya, nikawa nafanya. Kwa hiyo nilijiwekea focus kwamba mimi nataka nidili na nini? Nataka nidili na hizi bidhaa za kupunguza uzito. Kwa hiyo pia na wewe kama unataka kuziuza pengine uwe pro kama Castus hapa, uwe pengine kama Vena, ni lazima ujiwekee focus kwamba mimi C9 ndio kitu pekee ambacho naweza nikadili nacho kwa sasa, sitaki product zingine. Na sio kwamba hizo product ni mbaya au mteja akija usimuuzie, no, umuuzie. Mimi sio kwamba siuzi bedroom pack, nauza bedroom pack, nawekaga kwenye status na napata wateja, lakini sio focus yangu. Hauwezi ukanikuta mimi na post pengine sana huko Instagram kila siku na post bedroom pack, kwa sababu mimi focus yangu ni weight loss. Sawa sawa. Kwa hiyo lazima uchague weight loss iwe sehemu ya focus yako na uanze kuifanyia kazi kila siku. Sawa sawa. Na ndo hapo bado. Okay. Na kuna njia nyingi sana za kuweza kupromote hizi bidhaa. Na cha kwanza kama nilivyowaambia, anza kwa kutumia wewe mwenyewe. Njia ya kwanza ya kupromote hizi bidhaa ni kuanza kutumia C9 wewe mwenyewe. Kama nilivyowaambia, mimi sijawahi kutumia C9, lakini nimejipromise 2023 ni lazima nitumie C9 ili na mimi niweze kucreate my own story. Sawa sawa. Kwa hiyo na wewe kama unataka kutumia C9, kama unataka kuuza vizuri C9 lazima utumie C9. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, kama unaona wewe uko overweight, yani uko overweight na unafanya biashara, yani una uzito uliopitiliza kidogo na unafanya biashara Forever, trust me, yani wewe ukiamua kuifanyia kazi C9 unaweza ukapata matokeo makubwa sana. Nataka upige picha Saidi, kiongozi Saidi, kila mtu anamfahamu. Imagine C9 anazoziuza ni kwa sababu pengine aliwahi kunenepa alafu akapungua. Kwa hiyo ukiona wewe ni overweight na unafanya biashara ya Forever, hebu jipigie makofi kwanza, kwa sababu ukipungua, ukithubutu tu kuwa serious ukapungua na hizo bidhaa zetu za C9 na F15, utauza bidhaa sana. Yani hautahitaji pengine kutumia energy kubwa kama ninavyoitumia mimi, kwa sababu mimi sijawahi kunenepa. Wewe utakuwa unaonyesha picha, unaniona mimi nilikuwa hivi, sasa hivi niko hivi. Kwa hiyo ni moja ya advantage ambayo upo nayo kubwa sana. Kama unajiona huko unafanya biashara na bado uko overweight haujapungua, hebu anza kufanyia kazi mwili wako. Utauza C9 sana, utauza hizi bidhaa za kupunguza uzito sana, kwa sababu utakuwa na story yako wewe mwenyewe. Story yako mwenyewe ni very very powerful. Umenielewa? Ukifanikiwa wewe hauongei sana, unakuwa unauza ile experience yako ilikuwaje, na unakuta unapata wateja wa kumwaga. Kwa hiyo make sure unatumia C9. Kwa vimbaombao sisi kama sisi tunaweza tukatumia C9 kwa ajili ya kusafisha mwili, tuweze kupata experience, lakini pia tuweze kupata pia changamoto, tuweze kuza experience wenyewe bila kusimuliwa. Kwa hiyo inabidi tuanze kwa kutumia hizi bidhaa sisi wenyewe. Lakini pia njia ya pili ni vipeperushi. Tuna vipeperushi ambavyo viko na C9, viko kwa kiongozi Dama kule na kiongozi Ribad pia alikuwa navyo vipeperushi ambavyo vina C9. Unaweza ukawa unatembea navyo kama C9 ndio imekuwa focus yako, nini product focus yako, unaweza ukawa unatembea navyo sehemu unakoenda. Kama unaenda kitaa, kama njia yako ni ya kitaa, unaenda kitaa kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuwaelimisha watu, na unakuwa unagawa vipeperushi vya C9 na unakuwa unapata wateja wengi sana. Lakini pia unaweza ukatembelea gyms, sawa? Gyms, kwa sababu Watanzania tusiongopeane. Asilimia kubwa ya watu wanafanya mazoezi sio kwa sababu wanataka kuwa na afya, yani ni kwa sababu wanataka kupunguza uzito, asilimia kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo ukitembelea gym, watu wengi ambao utakutana nao wengi ni watu ambao wana struggle kupungua uzito, na pengine wameambiwa na madaktari wao wapungue, au wao wenyewe wamechukia mwili wao wanataka kurudi kawaida. Kwa hiyo ukienda ukaanza kutembelea gym, trust me, utakutana na wateja wengi sana. Uwe na consistent tu ya kutembelea gym, na gym sasa hivi hapa Dar es Salaam ziko nyingi, au hata iko mikoani ziko nyingi sana, gym ziko nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukatembea na vipeperushi ukawa unatoa elimu huko kwenye magym, bado unaweza ukapata wateja. Lakini pia njia nyingine ni product launch, ambayo pia ni njia kubwa sana, watu wanaitumia sana kuweza kupata nini? Kupata matokeo. Ukienda kwenye product launch usisahau kubeba vipeperushi, kwa sababu lazima uwape, lakini pia lazima utoe elimu kuhusu kupungua ili uweze kupata watu ambao wanataka kupungua. Now, hizi njia sisi tunazifanya.
Lakini tunazifanya kidogo kidogo, sio sana, pengine sio focus, sio njia yetu pendwa sana ambayo tunaitumia, ila tunazitumia. Lakini njia ambayo tunaitumia sana sana kabisa ni hapa social media ambayo ni Instagram, Facebook, TikTok pamoja na WhatsApp. Hii ndio njia ambayo tunaitumia. Tunatumia platform hizi kuweza kutupatia watu wengi zaidi. Na mimi naomba nimkaribishe kiongozi Castus hapa aweze kuendelea to take through namna gani tunatumia hii mitandao ya kijamii kuweza kupata watu na kuweza kufanya mauzo makubwa makubwa sana. Karibu sana kiongozi Castus.
Asante, asante sana. Sasa nataka ni share hiki kitu kwa sababu ni ndio kitu ambacho nakifanya kila siku, na najua wote maybe ambao tuna promote hizi C9 kila mtu atakuwa ana page yake, lakini maybe vitu ambavyo tunatofautiana ni katika vitu ambavyo tunavifanya kila siku. Maybe una posti au una page ya Instagram, lakini maybe kuna vitu fulani ambavyo unavikosea ambavyo unavifanya viko sahihi, na maybe kuna vitu ambavyo unavifanya unahitaji kuongeza nguvu zaidi. That's why nasema kama utakuwa una Instagram page yako, kwa sababu mimi natumia sana Instagram, natumia Facebook na sasa hivi nimeanza kujiingiza katika TikTok, lakini mostly natumia Instagram kwa sababu najua potential ambayo ipo kwenye Instagram, kwa sababu kuna I think billions of people wanatumia hii Instagram, na yani you can imagine ni watu wangapi unaweza ukawafikia kupitia hii Instagram. Na kitu ambacho nakifanya kila siku kwamba mimi nimejiwekea routine ambayo kila siku lazima niifanye, na utaratibu wangu kila siku, yani hiyo ni kazi ambayo unaifanya kila siku, sababu nimeamua kudeal na Instagram. Kama umeamua kudeal na social media, it means hii ndo inabidi iwe hii, yani umeamua, yani hii ndo kazi yako sasa. Yani kama umeamua kudeal na social media, yani unabidi ustiki huku, na lazima utengeneze mazingira kuwa unalisha hiyo page, kwa sababu hii Instagram, kwa sababu sisi hii ndo kama duka letu, kwa sababu hii ndo sehemu ambayo wateja wanaona, kwa sababu hakuna maybe kama unafanya maybe kama kitaa, lakini kwa sisi ambao tunafanya social media mara nyingi hii ndio sehemu ambayo wateja wana nini wanatufikia, na kama utashindwa kutengeneza mazingira ambayo mteja atakuwa anakuona kila siku katika duka lako, hii inakuwa ni ngumu sana kuuza hizi product. That's why mimi nimejiwekea routine ambayo kila siku yani siachi kuposti chini ya posti 5 kila siku, every day, yani hiyo ni kila siku. Na yani unaweza uka take through kupitia page yangu ukaona hata zile posti, idadi ya posti ambazo zipo, yani it means kwamba na posti sana, na sina maana ukisema kuposti unakuwa una posti tu, hapana. Yani lazima uweke strategy ya kufanya hiki kitu. Yani ninavyosema posti 5 ni nyingi hizo, na kama utakuwa una posti kitu ambacho kinafanana kila siku itakuwa ngumu sana kuuza. Lazima utengeneze kitu fulani ambapo kipo yani UNQ, yani kitu ambacho cha tofauti. Nitengeneza mazingira kama aina za content, sababu content zipo nyingi sana. Yani hata viongozi wetu wanaweza kashare content zipo nyingi sana, nyingi mno. Lazima utengeneze mazingira kwa sababu hii page mtu akiingia lazima ajue kama hii page kwanza inatumiwa na binadamu, so robot ambayo anaiendesha. Kwa hiyo it means lazima uweke vitu ambavyo mtu hata akiingia anajua kabisa huyu ni mtu yupo na anaifanya hiki kitu serious. That's why unaweka kama hiyo vitu vichekesho, unaweza ukaweka elimu, unaweza kuweka testimony, unaweza kuweka bidhaa. Yani unatengeneza hayo mazingira, na ukiwa una posti usiweke ule utaratibu kwa sababu kuna mtu ana ile tabia unakuta mwingine aposti maybe siku nzima hajaposti, afu anakuja amekurupuka, anakiingia sasa anaanza kuposti. Sasa hii inakuwa hata engagement yako nayo inakuwa haiko vizuri. Kwa hiyo it means jiwekee routine, maybe kama asubuhi unapandisha posti aina fulani, mchana unapandisha aina fulani, jioni unapandisha aina fulani, alafu una engage katika Instagram. Sababu hii ndo kama unaamua, kama unataka kuuza kweli na unataka kutumia social media, it means lazima hii Instagram yako au page yako lazima uitendee haki. Yaani lazima uitengenezee mazingira, vitu kama hivyo. Alafu then kitu ambacho kitasaidia sana katika kuuza, kwa sababu unakuta mwingine anaposti lakini ile Instagram page yake haina engagement, yani hakuna watu ambao wanatembelea sana, na hii inakuwa inasababisha kwa sababu mwenyewe unakuwa umejiwekea mazingira au hufanyi kitu ambacho kinatakiwa, kwa sababu kama utakuwa na Instagram page yako, tengeneza mazingira, ama maybe utakuwa una like, yani kama nikisema engagement, kwa sababu sio ile unakuwa una scroll tu, hapana. Yani lazima uengage, lazima ulike picha za watu, lazima ucomment, lazima ushare, yani na estimation inashauri Kama utafanya engagement lazima uweke muda hata masaa 2, 3 hadi 5 kama it is possible, kama inawezekana. Hii itakusaidia sana, na ukiwa unafanya engagement kama hizi automatically wenye Instagram nao wanakuwa wanakupa favor. Yani it means una engage na watu. Yani kuna watu ambao watakuwa nini? Wanakucheki tu. Sasa kitu rahisi unaweza ukaingia tu hata kwenye site yako afu ukaangalia ni watu wangapi ambao wanatembelea page yako, ni watu wangapi ambao wana like picha. Yani vitu hivi vyote vinaonyesha Instagram, havidanganyi. Kwa hiyo unaweza ukatake through afu ukaangalia. Alafu then kitu kingine ambacho hiki ndo cha msingi zaidi na ndo kitu ambacho kwa sababu lengo la kufanya hivi vitu ni kuleta wateja. Yani hapa hatufanyi ili mradi, tunafanya ili mradi wateja watucheki. Na kuna njia tofauti tofauti ambazo sisi tunazitumia. Kuna njia hii ya influence, unaweza ukalipa watu wa kutangazia alafu ukatumia ads. Lakini kwa mimi mostly sasa hivi nilikuwa nafanya hii influence, lakini sasa hivi nimedeal sana na hizi ads kwa sababu nimeona zinanipa result kubwa sana na nimeona kuna potential kubwa ya kufikia watu wengi sana. Na kitu ambacho ni cha kuconsider na cha msingi ambacho unatakiwa ufanye kama utaamua kurun ads, kwamba kuna vitu lazima uviweke. It means kama utaamua ku run hizi ads lazima kuwe na budget kwanza. Budget yako lazima uiset, na budget ambayo unashauri kama unataka watu, kwa sababu lengo la kufanya hivi vitu ni kuleta watu tu, yani lazima upitie hivi vitu. Kwa hiyo it means kama utaamua kuweka hela budget, na shauri usiweke chini ya $5. Yani hiyo kama unataka kweli watu watembelee, yani lazima uweke juu ya $5. Yani anzia hapo 5 kwenda juu. Kama utaweka above it is okay, kwa sababu unapoweka zaidi it means Instagram, kwa sababu Instagram wao wanafanya biashara. Kwa hiyo it means watakuletea watu wengi sana, na kama utaweza kuweka dola 20 30, kwa sababu wewe lengo unataka watu na watu baadaye wabadilishe wao wateja. Sasa lazima utengeneze leads za kutosha, na leads lazima uweke hela. Yaani kitu huwezi ukakiescape. Yaani lazima kama unaamua kweli kudeal na social media na unataka kuuza, yaani hiki kitu huwezi ukakikimbia. Lazima hela uweke, na hiyo hela ndio itakuletea watu. Yaani hakuna ujanja ujanja, hakuna nini. Tengeneza mazingira ya kuweka hela. Na hata kama kusema anakuambia maybe sina budget, sina nini. Nakumbuka mimi kipindi naanza, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa sina hata hela ya kuweka matangazo. Mimi nilimchagua mtu, nilianza na influencer mara kwanza. Nilimchagua mtu tu ambaye ni wa kawaida, alikuwa na page yake ilikuwa ina case wa kawaida tu almost kama 26K. Yaani you can imagine kwamba ni wadogo. Na nilikuwa namlipa, nakumbuka nilikuwa namlipa mara kwanza nilikuwa namlipa 8,000 kwa wiki ananitangazia. Lakini mwanzo matokeo hayakuja. Nikampa kama mwezi hivi. Baada ya mwezi zikaanza kuja result, yani watu wakaanza kunicheki. Na pale nikaanza kuuza C9, nikaanza kupata hela ya kuweka hizi kwenye ads. Kwa hiyo nashauri kitu kingine, kama utaamua kudeal na hao influencer ambao Venus ataizungumzia zaidi, lazima uweke, yani lazima uweke, ipe muda, kwa sababu kuna wengine wanafanya afu wanataka wana expect matokeo yatokee muda huo huo. Hapana. Yaani vitu hivi kama unataka vitu vizuri, hakuna kitu ambacho kinastawi tu haraka haraka, lazima ujipe muda. Yaani lazima ujipe muda. Yaani hakuna kitu ambacho kinakuja tu. Yaani huwezi tu from nowhere ukaanza kuuza C9 10, C9 15, hiki kitu hakihappen tu. Lazima utengeneze, lazima upande. Hata sasa hata kama ukipanda mti unachukua muda kidogo kugrow. Kwa hiyo kama unataka kugrow lazima ujipe muda. Na kitu ambacho nashauri kwa watu ambao wanafanya ads, muda mzuri wa kutangaza. Kama unataka muda mzuri wa kutangaza kwa watu, kwa sababu watu wana budget tofauti tofauti, watu hatulingani vipato. Kwa hiyo kama utaamua kuweka hela, maybe unakuta mwingine ana budget ndogo, maybe ana budget ya siku 3 au siku 4. Kama una budget ya muda mfupi, mimi nashauri, kwa sababu najua ukisheka Jumatano, Alhamisi hiyo unaikaribisha weekend, na weekend ni muda mzuri ambao watu wanakuwa wametulia, wanakuwa wana scroll simu zao, kwa hiyo inakuwa rahisi sana watu kukuona. Kwa hiyo hii ni nzuri sana kwa wale watu ambao wanaweka mwezi mzima, ni nzuri kwa sababu unapoweka, yani ukiwa unafanya ads, ukiwa una stop, it means unastopisha wateja wasikufuate. Kwa hiyo kama utakuwa na budget nzuri ya kuweka, eka. Hiyo si lengo watu wa kucheki. Wewe eka kwa sababu haupoteze hela, yani itarudi tu kama mtu hajanunua leo, yani eka, yani najua kabisa kuna potential ya kuuza, kwa sababu hata sisi kipindi tunauza, hata mimi kipindi nataka kuweka strategy ya kuuza C9, kipindi naanza mimi nilisema, nikumbuke ilikuwa ni mwezi wa 3, nikasema mimi naanza kufanya hizi promotions za C9, lakini expectation yangu ya kuuza mimi naiweka mwezi wa 5. Kwa hiyo mwezi wa 3 na mwezi wa 4 ni kama daraja ambalo nilikuwa nalijenga.
Lakini baada ya miezi kwenda, mwezi wa tano mambo yakaanza kunini kutokea. Yaani hiyo ndo kitu ambacho nazungumzia, lazima uwe kidogo mvumilivu. Yaani kuna watu ambao unakuta wanashindwa kufocus sehemu moja kwa sababu wanataka matokeo yatokee haraka haraka. Unakuta leo upo huku, kesho upo huku, kesho upo huku, unakuwa na product focus yako. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kupata result ambayo ni nzuri. Na kitu kingine ndo kama hiki ambacho nakazia, lazima tangazo lako liwe na mwendelezo. Yaani hiki kitu ni muhimu sana. Kama utaamua kuweka hii, mimi na shauri kama una bajeti kubwa unataka result nzuri, weka tangazo lilani mwezi mmoja, kwa sababu kuna wengine unakuta anaweka tangazo baada ya siku 3 akiona halina result analistopisha. Hii ni mbaya sana, kwa sababu you never know. Siku ambayo unalistopisha na wateja ndo walikuwa inabidi waje. Kwa hiyo kama unaamua kuweka tangazo liache, kwa sababu linapokaa muda mrefu Instagram nao wanalisogeza sehemu. Kwa hiyo utajikuta automatically watu wataanza kukucheki. Kwa hiyo unapo stop it means unastopisha watu wasikufuate. Yaani unastopisha kuuza. Kwa hiyo unaweza ukaona iko kitu. Na kitu kingine ambacho ni cha msingi, kama una Instagram page yako, hiki ni kitu cha msingi sana sana sana. Na maybe hiki kitu ambacho usikute kinatofautisha watu wengi sana. Unakuta mwingine maybe anauza, mwingine hauzi, kwa sababu kuuza kunaanzia huku huku. Mteja hawezi kukufuata tu nani WhatsApp, tunamtoa huku. Sasa mteja akija lazima avutiwe kwanza na Instagram page yako, yaani imvute, abonyeze ile sehemu ambayo imeandikwa contact, ije katika calls au kutest WhatsApp. Lazima vitu viwe vizuri. Kwa hiyo kama picha utaamua kuweka picha, picha lazima ziwe na muonekano mzuri, yani ziwe na quality. Kama video, video lazima ziwe nzuri. Hiki kitu kinasaidia sana, yani kinasaidia sana. Yani unaweza ukacheki tu baadhi ya peji za watu, unaweza ukatembelea peji ya Venus, ya Kiongozi Saidi, unaweza ukacheki hata, yani unaweza ukaangalia tu jinsi tunavyoviweka vitu na jinsi vinavyotuletea matokeo mazuri. Na kitu kingine, kama unafanya ads lazima ufuatishe sheria. Kama utashindwa, kwa sababu hii Instagram, WhatsApp na Facebook hii yote inamilikiwa na mtu mmoja, na sheria ambazo zinatumika ni moja, zote zinatumia hizi rules za Facebook. Kwa hiyo it means vitu lazima uvizingatie. Kama utashindwa kuzingatia, it means kila siku utakuwa na nini, unakuwa banned, yani kila siku matangazo yako yanakuwa na nini, yanastopisha stopisha. Na hizo kesi ni nyingi sana. Unakuta mtu ana account yake anashindwa kufanya kazi, anatengeneza account nyingine, anahama, anatengeneza nyingine. Wewe utakuwa ni mtu wa kuhamahama au grow, yani kila siku visheria vidogo vidogo ambavyo unaweza ukakata na kiongozi wako kwa kuelekeza, afu uka escape kitu kama hiki.
Sawa, asante sana Castus, umetake through vizuri kwenye namna gani mtu anaweza akafanya ads, na mimi vitu ambavyo nimevipata hapo, cha kwanza ambacho umekizungumzia ni kuposti kila siku.
Yeah.
Sawa, kuposti, na hapa amezungumzia posti 8 kwa siku. Sawa. Sasa hapa kuposti hatuzungumzii tu Instagram. Kuna mtu mwingine anapost Instagram alafu kule WhatsApp wanapaacha wanaweka memes tu. Ukiposti Instagram, make sure unakuja unaposti WhatsApp ulichokiposti Instagram. Kama una TikTok, make sure unaposti TikTok. Mitandao yako yote make sure unaposti. Na kitu kingine cha kuzingatia hapo kwenye kuposti, usiposti picha kila muda kama watu ambao wanauza nguo. Umeona? Posti kidogo. Kama unaweza ukaanza asubuhi, post moja, subiri mpaka saa 4, post nyingine, subiri mpaka labda saa 7 au saa 10, unaposti, unazipa interview, posti zako zinakusaidia kuweza kuona na watu wengi zaidi. Ukiposti picha nyingi kwa wakati mmoja au video nyingi kwa wakati mmoja kwenye Instagram, unakuwa unapoteza engagement. Sawa sawa. Kwa hiyo usiposti picha zote kwa mara moja. Posti kwa kuzipa interview posti zako, itakusaidia kuongeza engagement. Lakini pia Instagram wamerecommend kama unataka kupata engagement kubwa, kwa sababu kuna watu una uwezo wa kuuza Instagram bila hata kupromote, bila hata kulipa influencer, bila hata kufanya hizo promotion kwa engagement. Engagement ikiwa kubwa, ina maana account yako inakuwa inatembelewa zaidi. Kwa hiyo engagement yako ili iwe kubwa, ni lazima uwe unatembelea account yako ya Instagram, angalau ukae uwe una engage angalau kwa siku masaa 2, maximum ni masaa 5. Kwa kama utaweza fanya hivyo. Na kuengage hatusemi kwamba uwe una scroll masaa 5 au masaa 2. No. Unakuwa una comment, una like, sawa, una share, pengine unaangalia Insta stories za watu, unakuwa unafanya hivyo vitu vyote kwa pamoja. Angalau minimum masaa 2 kwa siku. Sasa wewe nenda uangalie engagement yako ni masaa mangapi, alafu hapo ndo utajiuliza kama kweli una engage vya kutosha au engage vya kutosha. Make sure una comment, ukicomment, make sure una comment, una like, unakuwa unaangalia Insta story, itakusaidia sana. Now kuna Castus ametake through kwenye Kwenye vitu gani ambavyo unatakiwa kuzingatia kwenye kurun ads. Mimi nitataka ni kutake through kidogo kwenye kuwalipa watu, maana mimi ndo njia yangu ambayo naitumiaga sana kwenye kuwalipa watu ili kuweza kupata watu zaidi ambao wanahitaji hizi bidhaa. Cha kwanza ambacho mimi huwa nakizingatia, cha kwanza ni nani anamiliki page. Je, unataka kumlipa mtu mwenyewe mwenyewe au unatafuta fan page? Sawa. Kama ni fan page ni lazima pia uangalie, uconsider vitu fulani, lakini pia kama ni mmiliki mwenyewe lazima uangalie. Sawa sawa. Mimi kitu ambacho nitashauri sana hapa, achana na fan page, tafuta mtu mwenyewe ndo akutangazie. Sawa? Kama account labda ni ya maufundi, mtafute yule maufundi mwenyewe ndo akutangazie, kwa sababu ukitangaziwa na influencer kama ni mwenyewe, ile post yako akiweka kwake inakuwa inakupa nguvu. Kuna watu wananunua sio kwa sababu pengine hawaioni product sehemu nyingine. Kuna watu watanunua kwa sababu ameona product yako kwa maufundi, ameona product yako pengine kwa Diamond. Kwa sababu anamwamini Diamond, unaweza ukakuta anakuja kununua kwako kwa sababu anajiamini mpaka unatangaza na huyo mtu, wewe ni mtu wa uhakika zaidi. Kwa hiyo kama utaweza, tangaza na mtu mwenyewe, influencer mwenyewe, mtafute influencer mwenyewe ndio uweze kufanya naye biashara. Sawa sawa. Kwa hiyo hicho cha kwanza. Lakini pia kama unatafuta hizo page nyingine, kwa sababu watu wengine wahusika unakuta page zao ni ndogo, udogo hauna shida sana, lakini angalia namba ya watu waliomfollow huyo mtu. Sawa sawa. Namba ya watu, je, ni watu wengi kiasi gani? Sawa. Lakini pia unaweza ukakuta mtu ana followers wengi, alafu ukienda kuangalia kwenye likes na comments unakuta yani ni kidogo sana. Kwa hiyo hili lazima uangalie na engagement, na ili uweze kuona engagement lazima uangalie ni watu wangapi ambao huwa wana like picha zake, lakini pia ni watu wangapi huwa wana comments, sawa. Lakini pia ni watu wa aina gani ambao wanamfollow huyo mtu. Unaweza ukaangalia ni watu wa aina gani. Unaweza ukabonyeza pale kwenye likes ukaona ni watu wa aina gani huyu mtu wanamfollow. Je, anafollowiwa na wanawake sana? Je, anafollowiwa na wanaume sana? Je, anafollowiwa na watu wazima sana? Kwa hiyo type of people ambao wanamfollow huyo mtu inaweza ikakuonyesha huyu mtu nimpe bidhaa gani na au anaweza akafiti kwenye bidhaa gani. Kuna watu unakuta hawapati matokeo kwa sababu mtu alitakiwa kutangaza bidhaa za nguvu za kiume, wewe umempa C9. Umenielewa? Mtu alitakiwa kutangaza skin care, wewe umempa bidhaa za pengine za kupunguza uzito. Mtu alitakiwa kutangaza pengine joint pack, wewe umempatia C9 au umempatia bedroom pack. Kwa hiyo lazima uangalie type of people ambao wanamfollow huyo mtu ili uweze kuweka hela yako na uweze kupata matokeo. Inauma sana kuweka tangazo alafu hela ikaisha hujapata hata watu wawili wa kukucheki. Inauma sana. Kwa hiyo lazima uwe very careful kwenye kuselect mtu ambaye atakuwa sahihi, ambaye atakusaidia mauzo yako yaweze kwenda mbele. Sawa sawa. Lakini pia hizi ndo page zetu kama mnavyoziona. Ya kwanza ni hii hapa ya Vena Weight Loss kama mnavyoiona hapa na 20K. Ya pili hapa ina followers kama 8,000 ya Castus, sawa. Na mimi hili ndo duka langu na haya ndo maduka yetu sisi ambao tunayatumia kuweza kufanya biashara. Maduka yetu sisi yako open 24/7 kwa sababu mtu akiingia hapo anapata kitu anachokihitaji. Contact zangu ziko hapo, contact za Castus zipo hapo na watu wengine. Kwa hiyo wanakuwa wanatucheki na kufanya biashara na sisi. Na kitu ambacho nataka niongezee hapa, usinunue followers kukuza kufanya biashara, sawa? Tengeneza account yako from the scratch. Usipende kununua account ambazo tayari umekuta zina followers unazinunua eti ndo wanaanza kupost. No, tengeneza account yako from the scratch. Mimi hii account nitashare experience, ni mbaya sana, lakini mimi nitaishare ili wewe uweze kujifunza. Mimi sifanyi matangazo sasa hivi, simlipi mtu wa matangazo na sirun ads na miezi 5 sasa hivi, lakini nauza kupitia account yangu hii kwa watu wapya wananicheki baadhi, lazima nipate namba mpya kupitia akaunti yangu. Sirun matangazo, sifanyi chochote, ni kwa sababu nilikuza akaunti yangu na hawa watu followers hawa ni wa ukweli walionifollow. Umenielewa? Kwa hiyo kupitia hawa followers kila siku, haiwezi kupita siku pengine sijapata namba hata moja, hata kama sifanyi matangazo. Sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona bado ukiwa na namba kubwa ya followers bado unaweza ukafanya mauzo au unaweza ukapata namba mpya kwa sababu akaunti yako ni kubwa. Lakini kama umenunua followers, wale followers mara nyingi wanakuaga ni hewa. Kwa hiyo bora ukuza akaunti yako kidogo kidogo from the scratch ili ije kusaidia hata huko baadaye, pengine kama umeishiwa hela pengine ya kufanya matangazo, bado unaweza ukarun akaunti yako na ukaendelea kupata watu kwa sababu wale followers wako Ni wa ukweli, sio wa uongo. Sawa sawa. Kwa hiyo make sure unakuza akaunti yako from the scratch, usinunue followers, usinunue kitu chochote, wewe kuza akaunti yako kwenye misingi, itakusaidia sana sana sana. Now, tukishapata watu, kinachofuata ni nini? Kwa sababu hapo ukishafanya hivyo vitu vyote, watu lazima watakuja. Watu wakija, kuna wale watu huwa wanatucheki Instagram, bana, nimeona tangazo lako, bei ya C9 ni kiasi gani? Mimi wale watu huwa siwajibu moja kwa moja. Kwanza swali langu akishaniandikia nataka kujua bei ya C9, swali langu huwa ni moja, unaifahamu C9 au unajua hizi bidhaa zetu zinavyofanya kazi? Mara nyingi mteja atakwambia hapana, sifahamu. Kwa hiyo moja kwa moja namwambia bana, ni cheki WhatsApp tuweze kuwasiliana kwa maelekezo zaidi na namna ya kupata hizo bidhaa. Moja kwa moja anakuja WhatsApp. So njia zipo kubwa mbili za kumwelezea mteja ili aweze kupata information sahihi. Njia ya kwanza ni ya kupiga simu mteja akikufuata, na njia ya pili ni ya kuja WhatsApp. Sasa mimi natumia ya WhatsApp, sitaanza kuongea. Naomba nimkaribishe Castus tena aweze kuzungumza ni namna gani yeye, kwa sababu yeye ni mtu ambaye yuko very ana strength kubwa kwenye kupiga simu na kuzungumza na mteja aka close naye deal. Sawa sawa. Na anaongea na simu nyingi sana kwa siku. Unakaa naye hapa ofisini, naona namna gani anavyokuwa anapokea simu za wateja wanaompigia na kuzungumza nao na kuclose deal, pengine anazungumza na mteja hapo hapo mpaka mteja anatuma hela. Kwa hiyo mimi natamani aweze pia kushare na nyie ni kitu gani ambacho anakifanya, ni maswali gani ya msingi yale ambayo anakuwa anauliza watu ili waweze kufunguka na aweze kutoa maelekezo ya uhakika ili wateja waweze kupata information na kutoa pesa zao on spot. So karibu sana tena Castus, ili take through namna gani unakuwa unapiga simu, ni maswali gani hayo unakuwa unauliza watu na maelekezo unayatoaje. Karibu sana.
Okay, sawa. Asante sana. Sasa kitu ambacho kikubwa ambacho nakifanya ni kwa sababu mtu unamtoa Instagram, hiko ndo kitu cha kwanza. Na maybe mtu amekucheki, amekaba ashumu mtu ambaye hajakupigia na amekucheki inbox, amekudm Instagram. Kitu cha kwanza wateja wengi mara nyingi wanapenda kuulizia bei. Na strategy ni ile ile. Mtu akikuuliza bei, hakikisha kwanza usikimbilie kwanza kumtajia bei, kwa sababu unaweza ukamtajia bei, huo ndio kama umempoteza mteja. Kwa hiyo kitu cha muhimu wewe hapo ni kudili kwanza na namba, kwa sababu uongee naye, kama mtashindwa ku close deal, it means unampeleka unamvuta kule kwenye WhatsApp, ndio lengo kubwa la kuomba namba. Kwa hiyo mteja akini DM, mimi ndo kama so, yani strategy ni hiyo hiyo, namuuliza unauelewa kuhusu hii program? Akiniambia sina, mimi maelekezo yangu naambia kwanza nipigie. Yani naambia, namtumia namba yangu, naambia nipigie. Kwa hiyo mteja ananipigia, akishanipigia, na kitu cha kwanza mimi sikimbiliagi kumuelezea program, kwa sababu mteja akija wengine wana ile wanaenda moja kwa moja kumuelezea program, unampitisha C9 na vitu, hapana. Mteja akija, kitu cha kwanza natengeneza relation kwanza. Maybe najitambulisha mimi ni nani, namuuliza yeye ni nani, anapatikana wapi. Alafu then kitu cha kwanza namuuliza, changamoto yako ni ipi? Kama ataniambia ni uzito, ni tumbo au kama ni nyama nyama, then naanza kumuuliza huo uzito mara mwisho umepima ni lini? Ataniambia kama ni lini, then hiyo na note. Nitamuuliza ana umri gani? Hiyo vyote ninavyomuuliza na lengo langu, kwa sababu lengo ni kumsaidia, yani lengo ni kumsaidia mteja, lakini kupitia kumsaidia hapo unataka pesa hiyo ya C9. Kwa sababu unaanza ku estimate kwanza umri. Kuna watu ambao mimi kwa sababu nishaongea na watu wengi, mimi najua kabisa nikiongea na mtu wa umri huu, mimi najua huyu kabisa huyu ana strength kabisa kununua hii package. Ndio vitu ambavyo unapitisha. Then akuja kisha changamoto ambazo zinasababisha maybe changamoto ambazo zimesababisha paka yeye anitafute. Sababu mtu anapokuwa na uzito mkubwa kuna vitu ambavyo anavipitia vingi sana. Kwa hiyo zile mimi naziteki, sababu kuna vitu vingi sana ukikaa na mteja kupitia hii uzito unaweza kujikuta tena umegundua vitu vingine ambavyo vinaweza kukusababisha ukauza product nyingine, kwa sababu unakuta kama mwingine hata homoni zake haziko vizuri, unakuta kama mimi sababu naongea sana na wanawake wengi ambao unakuta wengine hata hizi period zao hazijakaa vizuri. Hizo ni strengths, yani kwa sababu nimeshahudumia watu wenye design kama hiyo, afu inakuwa ni vizuri mimi kunini kumuelezea. Kwa hiyo natengeneza ile relation, namchukua maelekezo ambayo ni ya muhimu, hiyo umri, nini, uzito, mara mwisho amepima lini, lengo lake ni lipi. Napouliza lengo it means hapo na target kama huyu nitamuuzia C9 na 15 au nitaenda tu na C9, ndio lengo. Sababu mtu anapokuwa na target, mtu anaweza kawa anataka kupunguza kilo 2, au 3 ukawa unamzalimisha atumie 15, hapo unakuwa una kwa hiyo sisi tuna hiyo unakuwa na target. Kwa hiyo naweza nikachukua hata dakika 5 au 6 sijaelezea kabisa C9 kabisa. Yaani kwa tunapiga story za kiafya, kwa sababu kuna mambo mengi ya chakula, namuuliza lifestyle yake ipoje ya chakula, kama ana exercise, yani vitu vyote ambavyo, alafu then baadaye ndo nakuja maybe nakuja naanza kumchomekea mule katika hizo product. Na nikiwa naelezea product huaga mimi nazielezea product tofauti tofauti. Huaga nikiwa nazielezea siendagi moja kwa moja, kwa sababu hiki ni kitu ambacho nashauri watu wengi ambao wanataka kumarket C9 lazima wawe nacho, lazima uwe na knowledge ya hizi product. It means hata kama ukiwa unamuelezea mteja haina ulazima sana kumtajia nini hizi majina hizi product. Yaani kuna wengine wanafanya vina happen, lakini for me mimi sipendagi sana kuvitaja kwa sababu kuna wateja wengine wanaweza kumuelezea akaenda kukitafuta iko iko. Maybe unamuelezea juisi, unamtajia hadi jina, au kama unamtajia magasinia, sehemu wengine huwa wana tabia. Kwa hiyo mimi namuelezea package as a package, yani si chimbu, yani mimi naelezea function za zile product. Alafu then nampa assurance kama atataka, kwa sababu nishaongoza watu wengi sana kutumia C9 na nishaongoza watu wengi wamepata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni kama ni strength yangu, kama mtu anapokuwa mimi naweza nikamtumia screenshot ambazo zipo, hii inakuwa inamvutia sana mteja, anajua kabisa hapa nipo sehemu sahihi. Then tunakuja katika sehemu ya kuclose deal. Lakini kitu ambacho na emphasize, ukiwa unataka kuongea na mteja mclose deal, usikimbilie kuelezea hizi program, mchukue maelekezo, yaani ajue kabisa hii sehemu naweza nikasaidia, kwa sababu 345,000 ni nyingi. Assume kama wewe ndo una changamoto ya uzito, alafu mtu anakuja kukutajia product ya sina 345,000, yaani hiyo strength ya kuitoa uko nayo. Sasa kama unataka mtu kweli atoe, lazima umpe vitu ambavyo vitamshawishi atoe. Mpe elimu, yani muelezee ajue kabisa hii sehemu hapa kuna solution, hapa naweza nikapata nini, nikapata matokeo. Kwa hiyo then unakuja umuelezea hizo product, then unakuja una close. Na katika ku close ukishamaliza unamuuliza nani mteja, unataka kuanza lini? Sababu unakuta wengine wanasahau hili swali. Unakuta mteja anataka kwa akili kwa kuwa hujamuuliza naye anaacha. Kwa hiyo unataka kuanza lini? Kama anataka kujipanga it is okay. Kama yuko ready kulipia it is okay. Mna close deal. Na hiko ndo kitu ambacho mosi nimekuwa nakifanya sana.
Sawa, asante sana Castus. Na mimi kitu ambacho nakifanyaga, mimi sio mzuri sana kwenye kupiga simu, na mara nyingi mimi natamani mteja kwanza anicheki WhatsApp, nikishaona amesave namba zangu ndo naweza nikaamua nipige simu au tuendelee huko huko WhatsApp. Sawa sawa. Na nilichokifanya nimetengeneza tools za kunisaidia ili niweze kucommunicate naye kwenye WhatsApp. Kwa hiyo anachokifanya akija WhatsApp, bwana, nimeona tangazo lako au umenipa namba Instagram nikucheki WhatsApp, moja kwa moja namuuliza jina lake na anakopatikana, nachukua tu yale maswali ya msingi, majina yake, anakopatikana, ana kilo ngapi, anataka kupunguza kilo ngapi, kama ni mwanamke namuuliza ananyonyesha. Umeona, hivyo vitu vyote nachukua. Nikishachukua and then nina audio zangu ambazo nimeziandaa mimi mwenyewe. Sawa sawa. Kwa hiyo na wewe kama unataka kutumia pengine njia ya WhatsApp, unaona pengine kupiga you are not good, ni vyema ukaandaa tools zako. Andaa audio yako ambayo inaelezea C9 na F15, andaa audio yako ambayo inaelezea breastfeeding pack, andaa pengine audio ambayo audio ambayo inaelezea hivyo vitu vyote ili viweze kukusaidia, usiwe unarudia rudia au usiwe una type, maana ukianza kutype una type maneno mengi, lakini ukiwa na audio zako ambazo umezisave zitakusaidia sana. Kwa hiyo mimi huwa natuma audio ambayo nimeirekodi mimi na hiyo audio inanisaidia kupeleka information. Mteja anasikiliza kwa muda wake, akishasikiliza ananiambia nimemaliza, akishanambia nimemaliza, and then namwambia namna ya kupata bidhaa kama yuko mkoani, namwambia namna ya kupata bidhaa na nikishamwambia namna ya kupata bidhaa, kama ni wakulipia analipia. Kama naona baada na maswali sasa, hapo nikishamtajia bei naona hela inanukia nukia, nampigia simu ili niweze kuondoa doubt zake au niweze kujibu maswali yake zaidi na nisikie sauti yangu, and then mara nyingi hapo unakuta nakuwa na close deal na naweza kuuza, au kama ni mtu ambaye anasema nitakucheki labda next time au nitakucheki next week, na kuwa naelewana naye vizuri. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo kitu cha msingi sana hapo cha kuconsider, make sure kwanza mteja ana save namba zako za simu, kwa sababu 90% ya wateja wetu au 95% ya wateja wetu ambao tunakutana nao kwenye social media hawanunui hapo hapo. Wanahitaji wafanyie follow up, waendelee kupata exposure zaidi. Sasa kwa sababu tunazungumza na watu wengi, mtu asiposave namba yako, chances are wewe unaweza ukamsahau.
Na kumbuka wauzaji ni wengi sana. Ukimsahau wewe atakuja kukutana na mtu mwingine kwenye social media, atasave namba yake, atanunua kwake. Umenielewa? Kwa hiyo make sure hata kama mteja atakupigia simu, make sure huyu mteja unamsisitiza save namba zako. Na mimi huwa nawaambiaga wale wanaonipigia na nikawa na mood ya kuzungumza na simu, huwa nawaambia kabisa, bana, huwa natoa elimu kwenye WhatsApp ya kukusaidia kupungua wakati unatafuta pesa ya kuanza program. Save namba zangu, nitasave namba zako ili uendelee kunufaika na hii elimu ambayo unaitoa WhatsApp wakati unaendelea kununua, na ukinunua program niweze kukuongoza vizuri. Kwa hiyo ukishampa mtu sababu ya kusave namba zako, unakuta ana save namba zako na anaendelea kuona status zako na unakuwa haumpotezi. Honestly speaking, status inatusaidia sana kwenye kufanya follow up. Status inatusaidia sana kwenye close deal. Kwa sababu tuna watu wengi, watu wote hautawakumbuka, watu wote hautafanya nini, lakini wakiwa wamesave namba zako wanaona, inakusaidia sana sana kwenye close deal. Kwa hiyo hata kama utakuwa unapiga simu, make sure wateja wako wana save namba za simu. Lakini pia kama unatumia hiyo WhatsApp kama mimi, make sure una audio zako ambazo unazitumia kutoa maelekezo. Usitumie audio ya mtu, usitumie video za watu sana kuelezea bidhaa, kwa sababu watu wengine ni famous. Ukitumia audio yake au ukatumia video yake, unakuta kumbe ananifahamu, anaenda kununua kwa mtu mwingine. Umenielewa mpaka hapo? Ukiwa na video zako wewe mwenyewe, ukawa na audio zako mwenyewe, itakusaidia sana kwenye kumaximize mauzo yako na yakaenda vizuri zaidi. Thank you so much. Na yes, Castus, una cha kuchangia hapo eh?
Kuna kitu ambacho nataka nikazie alichokiongea kiongozi Venus hapa kwenye swala la mteja kusave namba, kwa sababu kama hivi mimi natumia sana kupiga simu, lakini huwa nahakikisha mteja lazima asave namba, kwa sababu njia ambayo wengi ambao tunaitumia ni ile ku broadcast wateja. Sasa unaweza ukawa umetengeneza broadcast yako ambayo ina watu wengi, lakini mostly wateja, yani mostly watu wengi hawajasave namba yako. Yani pale ni sawa ume broadcast, kwa sababu unaweza ukawa na broadcast ya watu 200 au 300, lakini walio save namba yako hawafiki, yani hawafiki hata 10. Kwa hiyo pale nisema una broadcast watu 10, unakuta mwingine anakuambia mbona mimi na broadcast lakini haileti result nzuri. Hiyo inatokana kwamba message nyingi zinakuwa hazifiki, kwa sababu imradi umbroadcast mtu timisi mtu lazima awe amesave namba yako. Kabla hajasave namba yako broadcast haiwezi kumfikia. Kwa hiyo hakikisha mteja ana save namba yako. Yaani hiyo hakikisha. Na kutrace kitu kama hiko unakuwa unaangalia kama unakuwa unaongea na simu kila siku, unakuwa unaangalia tu idadi ya viewers ambao watu wana view. Kwa hiyo unaona kama kila siku viewers ni wale wale, it means kuna kitu hakiko sahihi. Yaani it means kwamba kuna sababu hii kuuza, huu ni mchezo wa namba, yaani ni mchezo wa numbers. Kama upati namba za kutosha, lazima ustruggle kwenye yaani hiyo tusifiche fiche. Yaani kama hakuna watu ambao wanakucheki, hakuna watu ambao wanakutafuta kila siku, kuuza lazima iwe ngumu. Yaani lazima ustruggle. Otherwise labda uamue kutumia njia nyingine, lakini so social media. Hii social media ni mchezo wa namba, lazima ucreate namba za kutosha.
Okay. Sawa, asante sana kiongozi. Cha mwisho pia mimi ambacho naweza nikachangia hapo, ili tuweze kumaximize mauzo ya C9 ni vyema zaidi pia tukajifunza namna ya kuongoza wateja wetu. Tusome vile vitabu ambavyo vipo kwenye C9, vina maelekezo yote ya kumsaidia mtu aweze kupata matokeo mazuri. Kama huwezi kumuongoza mtu, usimpe mtu C9 tu alafu ukampa maelekezo pengine ambayo hajitoshelezi. Waulize watu ambao wana experience, watakusaidia ili lengo mteja aweze kupata matokeo mazuri. Akipata matokeo mazuri, sio hayo matokeo ya kubenefit wewe peke yako, yana benefit kampuni, kwa sababu yule mtu akipata matokeo mazuri anaanza kuzungumzia vizuri bidhaa zetu. Unakuta mtu mwingine ananunua kutokana na huyo story yake, lakini akipata matokeo mabaya, most likely atakuwa anaizungumzia pengine vibaya C9. Sawa sawa. Kwa hiyo tujifunze namna ya kuelezea hizi bidhaa, I mean namna ya kuweza kuongoza wateja wetu ili waweze kupata matokeo mazuri. Lakini pia kitu kingine, tusishushe bei za bidhaa, lakini pia tusipandishe bei. Tuuze tu kwa ile bei ambayo imependekezwa na mwenye kampuni, itatusaidia. Ukishusha bei, wewe mwenyewe unajipunguzia faida, lakini pia unatuharibia sisi watu wengine ambao tunafanya biashara, kwa sababu mteja ukimuuzia kwa bei ndogo, don't expect kwamba atakuja kununua kwa bei ile ambayo imepangwa, kwa sababu anajua wewe ndio unamuuziaga. Kwa hiyo ataanza kuambia watu wengine, hata akitokea pengine kwenye familia hiyo labda ameuziwa mtu na bei sahihi, huyo mtu aliyeuziwa kwa bei sahihi atakuona wewe, yani atakuona kwamba wewe labda umemuibia, kwa sababu huyo mbona alinunua kwa bei ndogo. Kwa hiyo tujitahidi sana Tuuze bidhaa kwa bei ambayo imekuwa recommended, itatusaidia sana sana na wote tutagrow kwa pamoja. Thank you so much. Tumemaliza training yetu, tunaingia kwenye maswali na majibu. Naamini mna maswali ya kutosha, so karibu sana muweze kuuliza maswali yenu, tupo kwa ajili yenu kuweza kuyajibu. Karibu sana. Hey. Haya. Maswali tunayapata wapi, brother? Maswali yako. Eh? Okay, kama kuna mtu ana swali lolote unaweza ukanyoosha mkono ni kuunmute, alafu uweze kuuliza swali lako ulilonalo, au unaweza ukatype, lakini kama una swali hapo unaweza ukanyosha mkono hapo ili niweze kukuunmute. Yes. Wa kwanza nani? Enos. Eh. Ah, huyo eh. Na unmute vipi?
Habari za jioni.
Salama kiongozi, karibu.
Asante, asanteni sana kwa nice presentation. Mi nimevutiwa sana. Swali langu ni kwamba during kwenye hizi C9 mtu akianza hiyo program sasa, kunajua kuna wale ambao sisi mfano kuongea ukweli sasa, mimi najua unene wangu sana unatokana na pombe, lakini pombe huwezi ukaiacha tu ghafla, lazima utakuwa unaenda nayo kidogo kidogo. Sasa during this hii program mtu anaweza akaendelea na program alafu bado akatumia so sana, maanake mi najua hapa ukishaanza hivi vitu maanake sasa taratibu. Kwa hiyo unaweza ukaendelea na program na bado ukawa unaacha pombe taratibu, si ndio?
Yeah, okay. Haya, so, hilo ndo swali la kwanza au una swali jingine ili niweze kujibu, tuweze kujibu yote kwa pamoja?
Yes, hilo ndo lilikuwa swali langu kubwa. Mengine hayo kidogo kidogo tutaendelea huko mbele.
Alright. Sawa. Kumbuka hizi bidhaa zetu sisi sio dawa, ni virutubisho vya chakula. Sawa? Na ukitumia pombe I don't think kama inaweza ikakuletea madhara ukiwa kwenye program. Sawa sawa. Lakini kumbuka pombe haikufanyi ushibe, cha kwanza, lakini ukiangalia pombe inakuwa na calories nyingi mno. Na scenario ya kupungua ni kwamba unatakiwa kutumia calories chache compared na unazozihitaji kwa siku. Sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukakuta una consume calories nyingi lakini pengine unazobani ni chache na ukajikuta lengo lako la kupungua linakuwa linazoroteshwa kuweza kufika, yaani lengo lako linakuwa slow, unashindwa kulifikia kwa wakati. Kwa hiyo ukitumia pombe haitakuletea madhara yoyote kabisa 100%, lakini tunakushauri kwa ajili ya kupata matokeo makubwa na mazuri zaidi, uachane na pombe kwa muda, na kama uwezi basi unatakiwa utumie kidogo sana ili uweze kuiridhisha nafsi yako na program bado unaweza ukaifanya ukapata matokeo mazuri. Mimi nina watu ambao nawadumiaga wanakunywa pombe hawaachi na wanapataga matokeo, lakini kama unataka kupata matokeo ambayo yako very yani makubwa zaidi, ningekushauri uweze kuacha tu, kwa sababu siku 9 mpaka siku 24 sio nyingi sana kwamba ukiacha pombe utakufa. Nafikiri nimekujibu kiongozi. Okay. Swali jingine na mruhusu Kilasa. Kilasa karibu. Kilasa karibu. Kilasa amenyosha tu amekimbia. Haya, ngoja ni mtu mwingine.
Haya. George Rams na kuunmute, uliza swali lako, naona umenyosha mkono. George, karibu.
Okay, habari za asante, asante sana. Habari za usiku huu.
Nzuri nzuri, karibu.
Mi swali langu ni moja. Swali langu kimfano kama ukiwa unauza hizi, natolea tu mfano bidhaa nyingine, kimfano ukiwa unauza hizi bedroom package, kuna baadhi ya wale wateja ambao unaweza ukawapa bidhaa wakaanza bidhaa nusu alafu zeni wakamalizia nusu. Je, kwa C9 kuna uwezekano wa mteja akaanza bidhaa nusu alafu zeni akamalizia nusu?
Okay, sawa. Sasa kwa kesi za C9, C9 anaga nusu kwa sababu C9 as C9 iko ni package ambayo imekuwa programmed kutumika ndani ya siku 9 na hii ni yani ni program ambayo iko systematic. Kwa hiyo kwenye C9 huwaga hakunaga nusu. Yani kama mtu atataka kutumia C9 lazima atumie package as a package. Yani hatuwaga tuchumuage bidhaa nusu nusu kudumia, hiyo kitu hakipo. Kwa hiyo hii ni package as a package ndio huwa tunauzaga.
Nafikiri tumekujibu brother.
Kiongozi.
Okay, kuna maswali ambayo yameulizwa hapa kwenye chats. Mtu wa kwanza ameuliza vipi wanawake ambao wanatumia uzazi wa mpango, kuna haja ya kutoa kijiti wakati akiwa kwenye program? Hauna haja ya kutoa kijiti, wewe endelea kuweka kijiti na endelea kufanya program kama kawaida. Sawa sawa, hauna haja ya kutoa kijiti, bado unaweza ukapungua vizuri bila kutoa kijiti. Lakini kuna mtu mwingine hapa ameuliza swali la swali langu ni kwa wale wateja ambao walishafanya C9 program halafu hawakupata matokeo, unafanyaje ili uweze kumuuzia tena C9 ili atumie tena? Umeuliza swali zuri sana kiongozi. Hata sisi tunakutana nao watu ambao wametumia C9 na wakupata matokeo mazuri, na unajua mimi ninachokiamini amnaga mtu yoyote anaweza akafuatisha program vizuri ya Clean9 halafu asipate matokeo mazuri. Kwa hiyo changamoto inaweza ikawa kwenye pande mbili. Changamoto ya kwanza inaweza ikawa kwa mteja mwenyewe, alipewa maelekezo lakini hakufuatisha alichopewa, yani hakufuatisha ule mwongozo aliopewa, ndio maana hakupata matokeo. Au yule mtu aliyemuuzia program hakuwa equipped enough kumpa maelekezo ya kutosha, ndio maana hakupata matokeo. Kwa hiyo ukishamwambia hizo sababu mbili, yeye anajua kwamba changamoto ilikuwa wapi. Lakini sasa ili uweze kuunganisha sasa awe mteja wako, unamwambia sasa, mimi ukinunua tena hii program ya C9 nitahakikisha na kuongoza vizuri na kusimamia vizuri ili uweze kupata matokeo mazuri. Nitakuongoza kwenye chakula, nitakuelekeza mazoezi gani na nitakupa tips nyingi za kukusaidia ukiwa unafanya program ili uweze kupata matokeo mazuri. Mara nyingi mteja ukimwambia hivyo anaweza akakuelewa na ukakuta unamuuzia tena na anakuwa mteja wako. Nafikiri nimekujibu swali lako eh?
Na kitu kingine nataka
Yes, Castus, ongezea kidogo.
Kuna kitu kingine ambacho nataka niongezee kwa kama una mtake through to C9, yani mistake ya watu wengi ambao wanaifanya ni kutochukua vipimo. Yani hiki kitu watu wengi wanakifanya. Yani unakuta mtu akishamuuzia C9, yani watu wana utaratibu wanatuma tu maelekezo. Hajapata vipimo vya mteja, hajajiridhisha mteja kabla hajamtumia maelekezo, hakikisha amekutumia vipimo, yani amepima na amekutumia na wewe umejiridhisha. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anatumia C9 vizuri afu asipate matokeo, iko kitu hakipo.
Okay. Sawa. Naomba ni mwanimute Zulaya Ashim, uulize swali. Naona umenyosha muda mrefu. Karibu. Jiunmute huko ili uweze kusikika. Zulaia. Aya, naona yupo. Aya, naomba ni mwanimute Angel. Angel naye kakimbia. Bernard iPhone.
Habari.
Salama salama, karibu.
Asante. Swali langu ni pale ambapo kama kwenye masuala ya social media ambayo tunaangalia Facebook, sio?
Instagram pamoja labda na WhatsApp. Sasa ni base katika Instagram. Kwa mfano ndo nimefungua mimi akaunti yangu ni mpya kwa sababu ndo nimeanza. Sasa nilikuwa nauliza aina gani ya watu ambao unatakiwa kuwa follow kulingana na bidhaa, kifano labda hiyo C9, na utapataje followers? Kwa sababu tunasema kwamba ili bidhaa iweze iuzike lazima tuwe tuna watu. Kwa hiyo ni watu gani unaweza ukawafollow, ni wa aina gani na njia gani unaweza kutumia ili uongeze followers ili kutangaza bidhaa iweze kuonekana. Hilo ni swali namba moja. Swali la pili nilikuwa nauliza kuna bidhaa za uzazi ambazo zinahusiana na uzazi katika familia, hizi Forever product. Ni hayo.
No. Wewe ni FBO?
Eh?
Wewe ni mwanachama wa Forever? Tayari ushajiunga na biashara? Hello?
Sasa unanisikia kiongozi?
Nakusikia.
Okay, sasa nataka nijibu swali lako vizuri kwa sababu yani hili ni soko ambalo mimi kama mimi nimetarget sana wanawake, yani wateja wangu wengi ni wanawake, na kama watu wengi ambao utakuwa unawafollow it means kwa mimi nakushauri yani deal sana na wanawake ambao kidogo hata age, yani hata umri kidogo nao umeshaanza nini kuendaenda kidogo kuanzia miaka 28, yani unaweza ukascroll page ya mtu ukaangalia na ukaona kuna utofauti fulani, uka estimate kwamba mtu anakuwa na umri fulani, inakuwa rahisi. Lakini kitu ambacho tunashauri kama unataka ukuze account ambayo ni mpya, maybe hujafanya matangazo, unaweza kutumia ile njia ya ku follow na ku unfollow watu ambao sio nzuri sana. Kama utaifanya sana inaweza ikasababisha ukawa hata wakakuletea matatizo Instagram. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo njia, lakini mostly angalia sana wanawake, kwa sababu wanawake wana potential kubwa sana kutumia hizi program. Wanaume nao wanatumia, lakini mostly sana unaweza ukadili sana kwa mtu ambaye anataka kuja kufanya vizuri kwenye hii soko. Nadhani nimekujibu vizuri.
Bernard, nafikiri tumejibu swali lako. Kuna mtu ameuliza swali huku online kwamba kuna mwingine na, ni yule yule aliyeuliza swali la unamuuziaje mteja ambaye amenunua C9 ya kupata matokeo. Ameuliza tena hapa, kuna mwingine anasema kwa kuwa sikupata matokeo mwanzo, nipatie program nitumie, alafu nikipata matokeo nakupa hela. Hamnaga biashara ya namna hiyo kiongozi, sawa? Hamna biashara ya namna hiyo. Akupe pesa, akishakupa pesa alafu ndo unampa mwongozo, unampa program. Sawa sawa. Namwambia hiyo biashara hamna. Namwambia mimi nina uhakika na kitu ambacho nakifanya. Nikikupa program, fuatisha mwongozo. Ukifuatisha mwongozo utapata matokeo na kuhakikisha 100%. Kwa sababu unaweza ukakuta changamoto sio kwako. Changamoto pengine sio kwa yule mtu aliyemuuzia. Changamoto ni kwa yeye mteja, hafatishi maelekezo. Kwa hiyo kama hafatishi maelekezo ni ngumu sana kuweza kupata matokeo. Sawa sawa. Kwa hiyo analipa pesa ndo unampa bidhaa. Usitoe bidhaa kwa mtu ambaye hajakupa pesa. Sawa eh? Yeah. Tofauti, kuna mtu mmoja hapa, soma maswali mengine. Aya, Moses David na kuwa ni mute. Moses, karibu.
Asante kiongozi. Swali langu lilikuwa ni kwenye hili swala la kupromote tangazo.
Ndio.
Ni una promote tangazo ambalo lina picha mojawapo ya C9 au video ambayo ina picha ina C9 kwenye hiyo video, au ni picha ambayo itakuwa ina diet peke yake, kwamba ina maelezo yake ya kudirect mtu au inakuwaje kwenye tangazo hapo hivi?
Okay, sawa. Sasa kuna njia tofauti tofauti ambazo unaweza kuzitumia. Mimi nitakupa option. Unaweza, yani best way ukitumia video, yani video inakuwa iko powerful sana kwa kwenye ads, na mara nyingi Instagram wanakuwa hawaizuii. Unaweza ukatengeneza tu mwenyewe, hata kiongozi wako kwa take through, ukachukua yani ukatoa maelezo kuhusu program, usizungumzie direct, wewe tengeneza kwamba kuna solution fulani ikakusaidia kupitia hivi, ikawa ni super. Unaweza ukatumia hiyo video ukajirekodi wewe mwenyewe, ni super. Na kitu kingine unaweza ukatumia hata vyakula, kwa sababu watu wanapenda sana kula. Yani unaweza ukatengeneza mazingira fulani, picha ikawa ni nzuri sana, yani na quality nzuri, ukaandikia, kwa sababu kinachouza pale ni caption. Yani Sababu mtu akishangalia picha, kitu kingine kinachokuja ni caption. Na kitu kingine ambacho Instagram huwa wanakizuia, unakuta tangazo lako haliendi, maybe ni kitu ambacho umekiandika. Kwanza ukatengeneza hata picha nzuri ambayo haina shida yoyote, lakini caption ikawa inaleta utata. Kwa hiyo zingatia sana caption. Unaweza kutumia video ambayo umeirekodi, usishike hata C9. Kama utashika C9, kwa sababu mimi na promotion nyingi ambazo nimezifanya watu wameishika C9 na zinaenda. Yani inachoangalia pale umeandika kitu gani chini. Unaweza usishike C9 ukaelezea tu, nayo it is okay. Unaweza ukatumia vyakula, lakini sishauri sana ile picha ambayo umeshika C9, japokuwa nayo unaweza ukaipromote na ikaenda kama umeandika caption ambayo inaeleweka, kwa sababu hii iko ni kitu ambacho nimekifanya na kinaenda. Kwa hiyo kitu ambacho wanakiconsider sana I think ni kitu ambacho unakiandika pale chini ni kitu gani, kwa sababu kitu cha kuconsider usi violate rules ambazo wameziweka, kwa sababu Instagram inaangaliwa na watu wengi na lengo wao wanataka kuentertain, kwa sababu hii social media ni kwa ajili ya kuentertain. Kwa hiyo kama utaandika caption ambazo zitakuwa zinakwaza watu wengine, yani automatically hizi social media wewe hawezi wakakuruhusu wakakufanyia promotion mradi ukauzi watu wengine. Kwa hiyo iko kitu cha kuconsider sana.
Okay. Hope tumekujibu kiongozi eh?
Ndio, asante sana.
Haya, karibu sana eh? Haya, kuna mtu ameuliza swali, ni Aileen huyu, kauliza swali sijui ni ukikutana na wateja, huyu ni Mariam. Ukikutana na wateja wa C9, hapana, huyu mwingine huyu. Kuna mtu ameuliza swali anaitwa Aileen, anasema unawezaje kumudu wateja pale ambapo wanakuja wengi zaidi kwa wakati mmoja kutoka kwenye tangazo? Unawezaje kuwamudu wateja wanaokuja kwa wingi kwa mara moja, wanamwagika kama mvua? Okay. Mimi kitu ambacho nakifanyaga ni nawaambia waje WhatsApp. Wakija WhatsApp, kwa sababu tayari nina audio ambayo nimeiseti hapo na message zangu ambazo nimeziseti kwa ajili ya kuwauliza maswali, automatically unaweza ukawamudu kwa wingi kwa sababu unakuwa unawatumia audio, wanapata maelekezo. Hicho ndio kitu ambacho nakifanyaga. And then kwa hao audio ambayo umeituma kwa watu tofauti tofauti, unaweza ukaangalia mtu ambaye amerespond haraka ndio unakuwa unampigia simu. Lakini pia watu wengine wanatumia groups, sawa? Wanawaendo watu kwenye groups. Wakija wengi unawaendo kwenye group ili unakuwa unatoa information moja, wote wanakuwa wanaangalia information moja, inakuwa inawafikia kwa watu wengi. Kwa hiyo njia zipo nyingi sana, unaweza ukatuona, unaweza ukawasiliana na kiongozi wako atakupa njia ambayo unaweza ukatumia kuweza kuwaendo zaidi. Tuna unmute Aika. Aika karibu. Aika. Aika karibu. Aika naona tu amekimbia. Tumuunmute Angel. Angel karibu.
Habari za saizi.
Nzuri nzuri, karibu.
Swali langu ni kwamba mtu anayetumia C9 inachagua grupu la damu kwa sababu wanatumia watu wawili, lakini mwingine anapata matokeo na mwingine hapati matokeo, na wanakuwa wametumia sawa na wamefuata maelezo yote. Na je, anaweza kupungua akiwa anatumia chakula tu ya C9 then asitumie hiyo bidhaa ambayo ipo kwenye C9?
Swali lako sijalielewa vizuri, hebu uliza tena.
Watu wawili wanatumia C9, kila mtu na kwake, anafuata njia zote, lakini mwingine amepungua, mwingine hajapungua.
Okay.
Inachagua group la damu.
Okay. C9, yes, kuna mtu anaweza akatumia C9 akafuatisha masharti yote akapata matokeo kidogo na mwingine akapata matokeo makubwa. Grupu la damu, kwa experience yangu, watu wengi ambao wana blood group O wanakuwaga wagumu kupungua kwa sababu metabolism yao iko chini. Kwa hiyo mtu kama huyo ukishamjua kwamba ana group blood O, yani group lake ni O au AB, solution yake huwa tunawashauri wafanye mazoezi zaidi, yani aende extra mile kwenye mazoezi, afanye mazoezi zaidi. Akifanya mazoezi zaidi na akawa anafuatisha hivyo vitu vingine, anaweza akapata matokeo mazuri zaidi. Watu blood group O wako slow kupungua, sawa? Kwa kama wako slow kupungua ni lazima uambie, na itapendeza zaidi kama utawauliza mwanzoni hawajanunua program, ili uweze kuwashauri wakichukua program wao wanafanya wanajistress zaidi kwenye mazoezi, watapata matokeo mazuri zaidi.
Kwa hiyo unapotakiwa kumuuzia mtu ambaye anataka bidhaa ya C9 lazima umuulize na group lake la damu ni ipi.
Itapendeza zaidi kama utamuuliza, au unaweza ukasubiri umuulize wakati anachukua program, kama hajaanza ndo unamuuliza ili aweze kumshauri vitu fulani fulani.
Na mtu anaweza kutumia vyakula vya C9 akapungua bila kutumia bidhaa iliyopo kwenye C9?
Vyakula vya C9 si vile vile tunavyokula kila siku, kiongozi.
Anafanya diet kama diet yake, lakini anakuwa hatumii bidhaa.
Okay. Ukifanya diet unaweza ukapungua, lakini sasa yale matokeo yanakuwa sio, yani sio permanent, sio matokeo ya muda mrefu. Unakuta mtu anatumia hiyo, anafanya diet hiyo, sijui anapungua, lakini baada ya muda akiacha hiyo diet inarudi. Kwa hiyo C9 inakupa lifestyle, yani inabadilisha lifestyle yako, inakusaidia ucopy a good lifestyle ambayo unaweza ukaendana nayo maisha yako yote, kwa sababu hailimit vyakula, umeona, inakusaidia uweze kufanya mazoezi, unakunywa maji ya kutosha. Kwa hiyo C9 ipo kwa ajili ya kukusaidia ili uweze kuacquire zile habit ambazo ni nzuri zaidi za kukusaidia kuweza kumaintain uzito wako. Sawa? Na ndio maana tunairecommend mtu aitumie ili iweze kumsaidia.
Shukran.
Karibu sana Aika. Aika iko wapi? Amejiunmute mwenyewe. Haya, mwingine Johnny, tunakuwa ni mute. Karibu sana, umenyoosha muda mrefu. Johnny, karibu. Changamoto. Johnny, karibu.
Asante, nashukuru kiongozi. Hello.
Hello.
I hope mnanisikia vizuri.
Nasikika vizuri, unasikika vizuri.
Okay, kwanza niwapongeze for the powerful presentation. Lakini pia swali langu ni moja, nimewahi kukutana na mtu ana mwanae ana uzito mkubwa. Mtoto ni mdogo, ana like miaka 12 na anahitaji apungue. Na kwa kumbukumbu zangu kuna mtu amewahi kuniambia kwamba mtoto hatumii C9. Sasa je, huyo mtoto anatumia nini ili kupungua?
Okay.
Na swali langu la pili ni, sorry nilichelewa kidogo kujoin, lakini nilikuta unaelezea issue ya kukuza account. Sasa sijajua kiongozi Venance au Castus, nyie mnatumia nini kukuza account? Ni kwamba unamlipa influencer then labda anahitaji account yako, watu wanakufollow, au mnaikuza kwa kufanya matangazo, labda kwamba unaposti, I mean unaposti product, labda yani una run ads, ndio unachokimaanisha. Nashukuru kiongozi.
Asante. C9 inatumika na mtu yoyote ambaye ana miaka 14 na kuendelea mbele. C9 na F inatumika na mtu yoyote mwenye miaka 14 na kupanda juu. Sawa? Chini ya hapo unaweza ukampa package ya mama anayenyonyesha. Package ya mama anayenyonyesha kwa sababu haina serious diet, mtoto anaweza akaiendo vizuri. Sawa?
Okay.
Lakini pia umshauri huyo mwenye mtoto, huyo mama mwenye mtoto ambaye amekuwa overweight, ampangilie kwenye vyakula kwa sababu changamoto ipo kwenye chakula. Akimpangilia kwenye chakula anaweza akarudi kawaida.
Sawa, nashukuru.
Haya, kuhusu matangazo tumeongea hiyo, nafikiri ni topic ambayo tumeiongelea sana. Kwa hiyo hatutaizungumzia hapa kwa sababu ni pana, ila hii training inaenda kuwa uploaded kwenye YouTube, utaweza ukaisikiliza vizuri.
Nashukuru sana.
Haya. Swali la mwisho kwa Esther. Esther, karibu. Kataa. Taki. Esther haitaki kuuliza swali. Swali. Jamani, Esther imegoma kujiunmute. Esther tayari?
Asante.
Karibu.
Swali langu, kuna mtu nilimsaidia, nilimuuzia C9.
Ila yani katika mazingira ambayo yupo, kwa sababu yeye ni mwanafunzi. Sasa amemaliza program alafu ananiambia bado hajapata matokeo yoyote. Sasa sijajua kwamba labda kwa sababu yupo kwenye mazingira ya kiwanafunzi, labda anashindwa kupata ile diet au yani sijajua hapo. Na si unajua kwamba tunawaambia wateja kwamba product zetu ziko vizuri, zinamsaidia kweli mtu anapungua, alafu mtu ananiambia kwamba amemaliza program alafu hajapata matokeo yale ambayo alitarajia kuyapata. Sasa sijajua kwamba hapo yani kuna shida gani na nifanye nini yani ili niweze kumsaidia, maana tunaweza tukapoteza uaminifu kwa wateja wengine.
Ulikuwepo kwenye training kiongozi muda wote au umeingia sasa hivi?
Nilichelewa kidogo.
Ulichelewa eh?
Mm.
Ya, kuna vitu tumevizungumza, nafikiri utaenda usikilize tena hii training kwenye YouTube kama kiongozi ataiupload itakusaidia sana.
Ndio.
Sawa sawa eh?
Sawa.
Lakini mara nyingi ukiona mteja hapati matokeo, aidha wewe uliyemuuzia ndo una changamoto kumpa maelekezo mazuri au yeye ulimpa maelekezo mazuri lakini hakufuatisha. Sawa sawa. Mteja akishaona hajapata matokeo mazuri, mara nyingi lawama anazirudisha kwa aliyemuuzia, lakini anashindwa kutambua kwamba yeye sometimes au yeye alicheat au hakufuatisha program vizuri kama ulivyomuelekeza.
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo unajua pia mteja unajua unamuelezea bidhaa ukae naye kuona kama anafuatisha.
Ndio.
Umemwambia usile, unakuta day 1 amekula wali na umemwambia bwana day 1 na day 2 hatuli, yeye amekula. Umeona? Kwa hiyo changamoto kama hizo zinatokea, lakini kama umempatia matokeo mazuri, kama umempatia maelekezo mazuri, hata kulaumu.
Ndio.
Lakini pia mwambie achukue, nafikiri tumeelezea, Castus ameelezea vizuri, mshauri mteja wako achukue vipimo vyote kabla hajaanza program, ili akimaliza pia aweze kufanya nini? Aweze kupima, kwa sababu mtu mwingine unakuta kwenye mzani hajapungua, lakini akipima inchi za tumbo zimepungua. Kwa hiyo itakuondolea lawama za nimepoteza nini, mteja hajapungua. Mwambie mteja apime zile vipimo ambazo zinahitajika pale. Ukurasa namba 6 pale ni muhimu sana mteja aweze kupima, ajaze kile kitabu akutumie, alafu siku ya 10 apime akutumie pia.
Ndio.
Kwa sababu mtu mwingine unakuta hajapungua kilo lakini amepungua inchi za tumbo, mikono imepungua, hivyo vitu vingine vimepungua. Sawa sawa.
Ndio.
Yes, lakini kuna mtu mwingine nimekujibu hapo kiongozi eh?
Ndio, umenijibu, nashukuru.
Karibu sana eh?
Aya, nashukuru sana.
Mtu anatakiwa atumie kuanzia miaka 14 kama 16.
Kuna mtu okay, kuna mtu nilimuuzia, kuna mtu ameuliza swali anaitwa Joshua. Kuna mtu aliyetumia program ya C9 na akapungua kilo 1 na point. Huwa shida ni nini? Na kwa wakati tunamwambia okay, nimeshalielewa hili swali lako kwamba mteja amepungua kilo 1 na point, na wakati tunawaambia wateja utapunguza kilo 3 mpaka kilo 9. Kwanza inabidi uelewe wewe mwenyewe ambaye unauza kwamba C9 sio kwa ajili ya kupunguza uzito. Purpose ya C9 ni kwa ajili ya kusafisha mwili. Yaani hiyo ndo primary reason ya C9. Sio kwa ajili ya kupunguza uzito, ni kwa ajili ya kusafisha mwili. Sawa? Kwa hiyo mtu anapata matokeo kulingana na yeye alivyofuatisha program. Sawa? Kulingana pia na response ya mwili wake. Mwingine anaweza akapunguza kilo 1, yes, mwingine anaweza akapunguza 2, mwingine 5, mwingine 7, inategemea na matokeo yake. Lakini kama wewe ulimuuzia C9 ukamwambia isee, hii ni kiboko, utapungua kilo 9, hapo ndio unaanza kugombana naye, kwa sababu hata akipungua kilo 4 ataona hajafanya kitu, wewe umemdanganya. Umenielewa? Na tuache pia, kuna account nimekutana nayo Instagram leo, ameandika kwamba C9 na F15 zitamsaidia kupunguza zaidi ya kilo 20. Aisee, hiyo kitu ni mbaya sana. Mtu atakuja kununua C9 na F15 alafu apunguze kilo 10, alafu wewe umemwambia atapunguza zaidi ya kilo 20, utagombana naye. Sawa? Kwa hiyo tujitahidi pia kupeleka information ambazo ni sahihi huko kwenye social media ili watu waweze kutuamini. Kwa sababu ukimwambia mteja atapungua kilo 20, yani hapo umeclaim kwamba C9 na F15 inaenda kumsaidia kupunguza zaidi ya kilo 20. Umenielewa? Kwa hiyo asipopunguza hizo kilo ndani ya siku 24, isio unagombana naye huyo mteja, unampoteza. Sawa? Kwa hiyo make sure unapeleka information ambazo ziko sahihi. Usiclaim. Yaani sio kwamba C9 na F15 haziwezi kumsaidia mtu kupunguza kilo 20. Kiongozi Dama aliwahi kutumia C9 na F15 akapunguza kilo 19 ndani ya siku 24. Kwa hiyo almost ni kilo 20 hizo.
Lakini sio wateja wote watakuwa kama kiongozi Dama wakapunguza kilo 20, no. Kwa hiyo wewe kuwa kwenye sehemu ambayo ni yani kujiweka kwenye mazingira salama ili mteja asije akakulaumu baadaye. Usiweke hizo za kwamba sasa unaweza ukapunguza kilo 20, yani usiclaim. Wewe mwambie unaweza C9 unaweza ukapunguza kuanzia kilo 1 mpaka kilo 9. Kwa hiyo something in between hapo hata kulaumu kwa sababu umempa interview kilo 1 mpaka kilo 9. Kwa nini unapunguza kilo 1? Yes, unaweza ukapunguza kilo 1 usifuatisha maelekezo. Kwa nini kilo 9? Ukifuatisha maelekezo vizuri unaweza ukapunguza mpaka kilo 9, unakuwa umejiweka kwenye mazingira mazuri. F15 unaweza ukapunguza at least kuanzia, mimi nawaambiaga unaweza ukapunguza hadi kilo 10 kwa F15. Kwa hiyo anaweza akapunguza 2, anaweza akapunguza 5. Kwa hiyo jitahidi sana pia kauli unavyozungumza na mteja anakuwa anakusikiliza. Ukizungumza na mteja kwa kuclaim inaweza ikatuletea changamoto baadaye. Sijui kama nimejibu swali lako kiongozi, umeuliza hapa.
Bernard
Aya,
Bernard Bernard.
Bernard.
Muda mrefu
Okay. Bernard, karibu. Bernard, yes, karibu.
Halo? Yeah, nasikika? Aha.
Unasikika vizuri sana.
Sasa mimi swali langu lilikuwaje? Mteja ana uzito.
Ndio.
Ila pia mguu wake ni mbovu.
Ndio.
Na naweza nikamsaidia kwenye mazoezi gani ambayo inaweza kumsaidia asiguse miguu yake, kwa sababu yeye anasema anataka kupunguza ili aweze kupona na miguu. Mguu wake mmoja ulivunjika, kwa hiyo imemfanya mpaka na mwingine kwa ajili ya uzito. Kwa sasa anataka kupunguza uzito. Je, anafanyaje mazoezi? Miguu yake yote miwili ndo ina changamoto, kwa sababu naona mazoezi mengi yana comprise na miguu. Yaani nikimaanisha miguu sehemu ya kukanyagia kabisa kwenye joints.
Okay, sawa. Sasa hiyo situation hata mimi nishakutana nayo, unakuta mtu ana changamoto ya miguu, lakini zoezi kubwa ambalo huwa na mdirect atumie alifanye ni anaweza akakaa kwenye kiti afu akawa anajiinua na kukaa, anajiinua na kukaa, anajiinua na kukaa muda mrefu. Hii imekuwa inafanya kazi hii kwa hii kesi watu wengi sana, nimekutana watu kama wanne wenye situation kama hii na wanapata result nzuri kabisa. Hiyo ni exercise nzuri mtu anaweza kaifanya, kukaa anainuka, anainuka na kukaa, anapata result nzuri tu.
Testimony nyingine Bernard.
Ya, la sasa halo? Naam.
Testimony nyingine, kiongozi Wilbard aliwahi kumwambia mteja alikuwa na kilo zaidi sio ya 130, yule mama alikuwa atembei kwa sababu ya uzito. Hakuwa mbovu wa miguu, lakini uzito ulikuwa umemsababisha umefikisha hatua ambayo hawezi kutembea. Kwa hiyo akawa anamnyanyua, wanamnyanyua, anakaa, anasimama kwenye kiti chake pale. Yule mteja aliweza kupunguza nafikiri kilo 9 ndani ya siku 9. Kwa hiyo yani program ya C9 inatumika tu kwenye mazingira yote. Na ikitokea pengine huyo mtu hawezi hata kunyanyuliwa na kuinuliwa, basi mwambie atumie tu C9, atasafisha mwili hivi kidogo kidogo, akifanya na diet atapata matokeo tu.
Basi sawa sawa.
Yes, Haya.
Shukrani.
Kuna kiongozi ameuliza swali, mtu anaweza akafanya C9 bila kufanya mazoezi. Tunashauri mteja afanye mazoezi ili aweze kupata matokeo mazuri. Asipofanya mazoezi atapata matokeo, lakini atakuwa madogo compared na mtu ambaye amefanya mazoezi. Sawa sawa. Kwa hiyo afanye mazoezi. Mazoezi pia yanaenda kumsaidia, akijenga habit ya mazoezi inaenda kumsaidia pia kwenye kumaintain uzito wake usiweze kurudi. Jamani, nafikiri muda umeenda na tuishie hapa kwa leo. Thank you so much kwa kutusikiliza. Tunawashukuru sana na tunawatakia usiku mwema. Kama mna maswali mengine tunaweza tukayajibu huko kwenye DM na feel free kumcheki mtu yoyote. Kuna mtu aliulizia page ya Castus. Castus, watajie page yako Instagram.
Inaitwa weight loss C9, weight loss C9. Unaweza underscore C9.
Weight loss underscore C9. Weight loss underscore C9 ndio page ya Castus. So karibu sana na tuendelee kufanya kazi. Naamini kila kitu kinawezekana kwenye biashara. Thank you so much and have a good night.
Asante.